Sunday Live.
Wameitema danta uongo. Ah, ningewaleta wanakuja ni kwa maikia. Tawakatakata kama miwa. Tawafanyia operation hawataamini. Hawajui mimi ndo Mr. Kuweza. I say. Yeah. Yeah. Haya. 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 Naitwa Janjaro, nembo Kilimanjaro, bonge la nyang'au, bonge la sharo baro, kinona kama ufa na kinoni kumejaa, simogopi mtu zaidi na mogopa jaa, pepona kuja jaa, kule kunanifaa au vipi JCB, umesikia pa mimi ndo superstar, cheki ninavong'aa, ndo maana nakimbiza mpaka kwa una, mimi ndo Mr. Kuweza, wacheza unapo kicheza za Kiswazi mitacheza Kiingereza, mtanigeza nitawameza, hasa mkileta ile michezo. Kuna Wamasai humu, say haya haya haya, mtanambia nini? Haya haya haya, mi Wangare naro Swahili ni kipindi na mwaga jasho, leo ninacho nafuta jasho, unatoa macho we, kipindi na haso na mwaga nalala macho we.
Leo ninacho nafuta jasho natoa macho.
Mnajua mimi ni mnoma na vile sijasoma, ila ninavyofanya wenyewe sina koma. Nishatimba chaka zote Mwanza, Dodoma na hivi kesho kutwa na kwenda kucheki RIP Young Dee na wote waso. Mwambieni Young Kilo le mzungu alinikonyeza, ex wangu kanicheki, nikamkatia simu nikamwambia ebo una wazimu, ndo Mr. Kuweza, wacheza unapoweza, ukicheza za Kiswazi mitacheza Kiingereza, mtanigeza nitawameza, hasa mkileta ile michezo. Say haya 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 haya, mtanambia nini? Haya ni Wangare naro Swahili ni kipindi na haso na mwaga jasho nalala macho we, leo ninacho nafuta jasho unatoa macho we.
Kipindi na haso na mwaga jasho nalala macho we.
Leo ninacho nafuta jasho unatoa macho we. Chochote anafanya hakuna asichokiweza. Nani anaitwa kutoka chini mpaka Mr. Kuweza? Anaitwa hakuna sichokiweza. Ye nani kutoka chini mpaka Mr. Kuweza? Say what? Kipindi na haso na mwaga jasho hey. Leo ninacho nafuta jasho natoa macho we. Kipindi na haso na mwaga jasho nalala macho we. Leo ninacho nafuta jasho unatoa.
Big things are going on, Mami Low. Buddha Boss, bad man, me I'm pound this love, Mami Low.
Yes.
Smile for me then.
Yeah. Kwanza Mungu kakubless nini? Umefanyaje?
Umeni
Oh.
Ende kwa mdala na mosi.
Tupite wapi?
Tupite.
Tukafanyaje hapo Moshi? Aise, nimetimiza ndoto.
Ukupata ubavu wa kushoto, funga baridi we nipe joto, chumbani tukitafuta ati ehe,
Watoto, moyo wangu naogopa
nice kama now mama siyo wapi
mama sije ukaondoka nikupeleke Ngare Naro
kwa mama yake Janjaro, wapi
nikupeleke Ngare Naro.
tukapande Kilimanjaro. Usisikize mboyoyo zawa wanaosema na mada kesi, naomba nikuite unitete nisiende kula soya. Yo better than you my number one, unanipanga panga mambo ya one, karibu ketan shanunua gani tuchane shuka kama na mama shambani. Wengine wanadai nyuma umezidi da, najita Samsoni nao jite Delila, jita Samsoni wai una hasira, achana na majis nenda vae bandera. Ah, you better than you my number one, unanipanga paka mambo ya one, karibu kitani shanunua gani tuchane shuka kana mama mashambani, nikupeleke Ngarenaro kwa mama yake Janjaro. Aye, naitwa nani? Natokea wapi? Naitwa nani? Kuna vitu tulifanya nikaviona vina maana nikavitupa kwa choo. Kesho wezi kuwa jana, akina kupenda sana, achana na mwendo mwali wa mitindo, achana na isidingo, ona naimba wimbo, hebu gange toto cha bane vimbo. Nafurahi mama leo nimekona, fabeli fajizi twende, we mzuri we mkali kama, so kiburi so mchafu kama, nao niko safi sio tena lofa, mapenzi ya sinema nia kiki naogopa itakuwaje ukiondoka, nashindwa kutinga beli kali za tulipotoka mbali baby, toka mafuta ya kidebe. Sing for me. Ah yeah, I wanna see you lady, baby. Mambo yangu nayajua, enzi nilizokutumbua toka vile mudogo sana, ukajifanya wakishua, unalazwa kwa mafua, nilikuwa nacheka sana. Enda nikutwale kai ukalange wazazi kwani, enda nikutwale kai ukalange wazazi kwani. Japo kela liku milioni fea, karibu gare naro na bendera na pepea, napenda kala soft onye maji, upo kama Kajala. Nao niko safi, sio tena lofa, mapenzi ya sinema nia kiki naogopa itakuwaje ukiondoka, nashindwa kutinga beli kali za dola kutoka mbali baby, toka mafuta ya kidebe. Aye, ona na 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 na, ona na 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 na, ona na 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 na, ona na na na. Baby umependeza, wengine watageza, vile ulivyosuka kama mikia ya pweza, cheka Kiingereza, kuku kachaneva. I'm happy if you happy. Mimi naweza mateja ni mwame, nipo tayari kufa kuliko kukupoteza. Wambe wanaopesa, I'm your playboy, I'm happy if you happy. Tulipotoka mbali baby, usisikize maneno, toka mafuta ya kidebe, leo nami ati baby, I wanna see you lady, baby, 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 I wanna see you lady.
Piga kelele kwa Dogo Janjaro yo.
Kutoka A-Town mpaka ndani ya stage ya Big Sunday Live, ladies and gentlemen.
Ah,
We got Janjaro.
Mimi Janjaro nataka nijue kwanza ile intro ndo nataka nijue ile intro ilikuwa ina maana
By the way, Dogo Janja amekuja na panga hapa. Ili panga limetoka yeye.
Yaani leo chali yangu usiniletee hayo makwere.
gani ile? Kwa sababu madogo wamekuja wametupa mic and then wewe umeingia na panga kama ulikuwa unawafukuza.
Mr. Kuweza.
Yaani ilikuwa ina maana gani?
Asesi wakati niko njiani, niko huku njiani huko nakuja huku. Nikakutana na Omar wakanipora mic ya refu. Afu hii hapa sasa ilizaga lilikuwa liko pembeni. Si nimelaza nao katika 1 na 2 3 4 5. Ndo tumejikuta tumetoboa hapa. Nikakuta wametupa mic alafu nimekuta watu wanani.
Ni madogo gani hao ulikuwa unawazungumzia hapo?
Nikakuta watu wananihitaji, ikabidi niwape burudani.
Mr.
Au madogo gani hao unawazungumzia?
Kuweza.
Au madogo gani ulikuwa unawazungumzia hapa ambao wametupa mic, wamekuachia?
Ase wameingiza misi mapema.
Au wao madogo ni wao ambao umewataja kwenye ngoma, Mr. Kuweza?
Yaani wewe acha tu, wewe acha tu, wewe acha tu.
Young Dee na Young Killer
Mavijana hao wanaingiza misi mapema sana.
Wanaingiza misi mapema. Mnaelewa hiyo lugha asema chali yangu? Unaelewa nakwambia wanaingiza misi mapema.
Wanajaa upepo.
Wanajaa upepo.
Mapema.
By the way, Dogo Janja, like 3 weeks ago alikuja hapa Young Lunya kwenye Big Sunday Live.
Yeah. Yeah.
Alafu katika picture challenge tukamuuliza ni kati ya Young Dee na Dogo Janja nani anamkubali kwenye uandishi, au sio bana? Then akawa akamchagua Young Dee Dar es Salaam. Ile clip ikawa viral sana, lakini wewe ukaenda ukamjibu Young Lunya kwenye comment though kwamba hata Maarifa ni mkali zaidi ya Young Lunya.
Yeah.
Kwa vigezo gani unasema Maarifa ni mkali zaidi ya Young Lunya?
Kila mtu ana maono yake. Kama alivyokuwa na maono kwangu, na mimi nilikuwa na maono juu yake.
Yeah.
Na unajua maono hayapingwi kwa sababu hamna mtu anampangia mtu maono.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye alikuwa na maono juu yangu na mimi nilikuwa na maono pia juu yake.
juu yake.
Kwa sababu kila nikiupima mzani wangu kwenye maono yangu,
Okay.
Ajai.
Maarifa unamuona?
namuona Maarifa. Kwa hiyo iko hivyo, lakini ni katika masuala ya burudani, ni mchizi wangu, ni mdogo wangu.
Okay.
Yeah, ni mtu ambaye tukikutana tuna vibe, lakini haya mambo ya kwenye media unajua ya pogo tu.
Okay.
Cause comment pia zilikuwa ni kama vile ulimind ile mtazamo wake kusema.
Yeah.
Amna message mind. Unajua kwanza katika binadamu hajawahi kuwa serious ni mimi. Ndio maana mimi hata kwenye sehemu ya heshima ukinialika inabidi uwe umejiandaa kwenye mambo mawe mengi. Yaani sijawahi kuwa mtu wa serious.
Okay, yeah,
Yeye serious.
Yes.
Dogo Janja, hii masuala ya rappers young young, kwa nini panakuwa na mkutano? Kwa sababu kuna mstari wako katika hiyo ngoma yako mpya unasema kwamba hata Young Killer yule demu wake mzungu amenikonyeza.
Yeah.
Ilikuwa inamaanisha nini? Ni kwamba sometimes yule mzungu wa Young Killer ni kama beki azikabi kwako au ni vipi? Yani sijaelewa hiyo chali yangu.
Unajua mambo ya rap, mambo ya hip hop, unajua?
Yeah.
Lakini kwenye hayo maswala unajua pia ni wanawake na wanaume mambo mengi sana hutokea. Kwa hiyo kama mambo mengi hutokea, si vyema, sijui nikwambiaje.
Ni kweli alikukonyeza au?
Yaani hizo unajua hizo vitu hizo.
Maana umeongea katika ile lyrics, umeongea kwa confidence kwamba kama beki azikabi mzungu.
Tutatoa part 2 ya Mr. Kuweza. Tutatoa part 2 ya Mr. Kuweza, nadhani itaweza kuelezea vingi zaidi.
Mama uchomokee huko eh.
Yes. Yaani tutatoa Mr.
Okay.
Kuweza part 2 kwa sababu
Na yule mwingine rapi?
Lakini ni kweli alikukonyeza?
sasa unajua kwa kifupi sana.
Kwa kifupi sana. Alikukonyeza kweli?
Kwa kifupi, wewe yule mstari unasema
Kama vile yule mzungu wa Young Killer alinikonyeza.
mwambieni. Mwambieni Young Killer yule mzungu alinikonyeza. Mstari mmoja mzuri sana.
Oh yeah.
Ndio utuelezee sasa,
Sana.
Sana.
ni kweli alikukonyeza au ilikuwa ni mizuka?
Unajua mimi niko kwenye mahusiano.
Ndio. Sasa elezea kwa nini umeweka kwenye
Unajua niko kwenye mahusiano.
Sasa kama uko kwenye
lyrics?
Kukonyeza kuna shida gani?
mahusiano, yeah.
Kwa nini umeandika ule mstari?
Na uconfess hapa kweli alikukonyeza?
Ni kweli au sio kweli? Hiyo tu.
Kulinda mahusiano yako.
Alafu tumalize.
Mimi pia
Though uko kwenye mahusiano,
Alinde mahusiano yake pia.
nalinda pia mahusiano ya watu.
Sawa, ni kweli au sio kweli? Au ni line tu kwenye ngoma?
Nalinda mahusiano, nalinda mahusiano, nalinda.
Yani uconfess ili ulinde.
Tufanye ni laini. Tufanye ni laini.
Tufanye nini? Kwa hiyo unasema tufanye.
Tufanye, hii inakuwa ni kweli. If you know, you know.
Okay, sawa. Lakini katika hiyo ngoma pia unasema ex wangu alinicheki nikamkatia simu. Ni nani huyu?
Yeah.
Unasema hapo hapo kwenye mahusiano lakini bado unamzungumzia ex wako. Kwa hiyo wewe na ex wako bado mnawasiliana.
Yeah. Mimi of course, unajua ukiwa kijana, ukiwa machachari, sisi ni wale vijana ambao tuliwahi kufanya vitu vingi sana tukiwa na umri mdogo.
Yeah.
Unaona?
Tunakubali.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba huyo ex pia ni huyo ex ambao mnamfikiria.
Na ndo huyo huyo. Cause watu wanaona pale umemchana Uwoya kiaina fulani.
Hapana. Unajua mimi na maex wengi, kuna maex ving'ang'anizi.
Like Uwoya alikucheki ukamkatia simu.
Si ndio wazee? Haujai kupiga pisi kibunda ilale mbele huko alafu bado inakuwa king'ang'a hapo hewani?
Kwa hiyo Uwoya bado king'ang'anizi.
Sasa mimi sijasema yeye, mimi nimesema ex wangu kanicheki.
Kwani
Ukamkatia simu.
Nikamkatia simu.
Kwani maex wako kama wangapi hivi?
una mics kama wangapi?
Ma ex
Wako kama wangapi hivi?
Kwa sababu wewe bado chalii unajua.
kwenye mtaa wako una ex ngapi zimepigwa kwenye nyumba?
Nini?
Lakini saa hizo ex za kwenye nyumba huwezi kuzikatia simu.
Kwenye nini?
Utazivunja tu.
Kwa haraka haraka labda unawakumbuka bwana Dogo Janja.
Ex kama wangapi?
Mimi unajua ni mkaka mwenye future. Unajua mimi ni mkaka mwenye future. Kwa hiyo kama mimi ni mkaka mwenye future, basi hata tukisema wakipanda toyo wanaweza wakawa wako mishikaki kama toyo mbili tu tatu.
Ndio. Wewe Jajaro.
Jajaro.
Dogo Janja, unajua wewe hapa kuna vitu kama unavificha, unasema unalinda mahusiano which tunaelewa.
Yeah.
Lakini tukitoka hapo katika mahusiano, imeonekana beef yako kama imekuwa ya moto hivi na Young Dee, cause unasema RIP Young Dee, na yeye kwenye ngoma yake ya Brother alisema RIP Ka Obama, RIP Dogo Janja, alafu ukamchana kwenye interview na yeye akaja akakuchana sana vibaya. Lakini pia wakati mnavutana hivi, yeye ameenda mbali sana, anasema vitu ambavyo unavifanya sasa hivi akishavifanya way back before, kuposti vyakula, kuposti ndege, kuposti safari, kuposti viatu, hold up a little.
Yeah. Ndege za Mwanza.
Yani ni vitu vya zamani sana kishavifanya.
Wabeja baba.
Lakini pia anasema maisha ambayo wewe unaishi, maisha ambayo wewe unaishi kwa mujibu wa Young Dee, maisha ambayo unaishi ni umario.
Uremola. Yeah.
Yani hizo safari zote unazoenda huko Paris mawapi ni mkwanja yule mwanamke, cause ukienda kule haufanyi show, hatuoni ukiwa una perform.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo anajiuliza swali, unaenda lakini hujaenda kwenye show, haulipwi, maana ni mkwanja wa yule mwanamke, unafanya umario.
Yeah. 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 Kwanza nishukuru Mungu, Young Dee ni katika vijana ambao wamepata support ya amerekodi pale studio kwangu ngoma kadhaa, naamini zitamtengenezea na zikitoka kwenye miraba pia nitambana hapo katika haki zangu. Ndio hizo hizo ambazo zinatufanya tu survive. Kwa hiyo sisi tuko nyuma ya mziki wao. Mimi sio mwanamuziki tu, ni mdau wa mziki. Kama unasikiaga wanamuziki hawana hela, wenye hela washikadau, ndo tunapoenda huko. Kwa hiyo niko na ni kijana wangu, tamsapoti.
Kwa hiyo ni mishe zako. Lakini pia hapo hapo Young Dee pia kuna maneno mengi mengine ameongea sana.
Kaongea mengi. Mimi nimeongea kidogo, yeye kaongea mengi. Ase atakuwa alikuwa ananisikilizia kwenye kona.
Wewe lakini umeongea pia mengi. Lakini pia wewe umemchana sana. Kama vile ni kwamba like yani hautulii hata kwenye mahusiano. So mwanzoni ulipoteza nafasi kwa Uwoya, this time pia ana wasiwasi utapoteza tena nafasi.
Acha. We.
Hiyo ni kwenye refresh Wasafi TV.
Yule ni sheaya mpya. Tabiri. Kumbe ase sasa aache mambo ya mziki. Kama anaweza kuona kesho yule, anaweza kuwa mtabiri mzuri sana.
Atabiri.
Paka rapa, lakini kama hicho kitu anakisikilizia, labda paka arudi kwao Kajunjumeli, mi bado niko sana.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Hivi hamjawahi kufikiria kufanya collab ya watatu, mfano Young Dee, Dogo Janja, Young Killer?
Mimi Young Killer Young Dee, hiyo biashara ile itabidi iwe hela nyingi sana.
Nimekubali hiyo.
Kwa nini?
Yaani itabidi iwe biashara hela mingi.
Nimekubali hiyo.
Unaniweka na Msukuma na Mnyakyusa yule. Inabidi mzeki happen sana.
Sana, mkwanja we mrefu sana.
Sana.
Yani kuna
Oh yeah.
Lakini inawezekana.
mkwanja ndio maana.
Inawezekana kwa sababu ni biashara. Alafu mwisho wa siku mnaona hata mambo yanakuwa hivyo, watu wanachanana nini, lakini tuna chill, tunakunywa, tuna nini. Ni vijana wangu mkinikutana nao yani.
Okay, umeongea point nzuri sana kwamba kama unataka hiyo collab ya mayang watatu, yani wewe, Young Killer pamoja na Young Dee, kwamba kuna mkwanja uweke mezani and then let's talk business.
Yeah. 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 Yeah.
Unadhani ni mkwanja wa shilingi ngapi mdau yoyote akitokea, bwana sikiliza, naitaka hii collab
Yes.
Yes.
tuweke, ni around shilingi ngapi hivi unaweza kukubali?
Kwa sababu haitakiwi iwe nyimbo tu.
Okay.
Hiyo inabidi ikawe ni kama foundation ambayo inaweza kwenda kuinua. Hiyo hela hatutakiwi kupewa sisi. Sidhani kama wale wenzangu labda wanaweza kawa na njaa njaa kali. Siwezi jua. Lakini kwa mimi naweza tukaifanya na ikawa foundation ambayo ikaweza kwenda kugusa. Kuna vipaji vingi sana mtaani, Tukaweza kupata hata artist ambao anaweza akawa chini yetu, anaweza akawa msanii mkubwa. Tukawa tuna mikono yetu hata tukiwa hatupo duniani, yule msanii akiwepo, kuna kitu fulani tulikifanya. Si tu haya
Okay.
Unaacha alama.
mabishano kwenye nyimbo kama taarabu kila siku.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Unataka kwenda Marekani kuonana na Roma. Kitu gani unataka ukifika Marekani umwambie Roma?
Kitu nachotaka nikamwambie Roma. Kitu nachotaka nikamwambie Roma, nimemiss sana makolabo ya Rostam kwa pamoja.
Hicho tu basi.
Oh yeah.
Yeah. Unajua
Kwa hiyo unafunga safari mpaka Marekani kwenda kumwambia iko tu.
of course kwa sababu unajua, of course kwa sababu unajua ni nini?
All the way to the US.
Mwisho wa siku unajua kuna wakati mtu unaweza ukawa unapitia visanga vyako vingi sana, lakini hamna kitu ambacho kinaweza kikakuweka kwenye reli kama umetoka kwenye reli, lakini mziki unaweza kukupa tumaini la kusurvive.
Mimi nimepapenda hapo, lakini hapo umeongea kama umekuja na umejaa kwamba unaweza ukatoka kwenye reli na mziki ukakurudisha kwenye reli.
Okay.
Yeah.
Kitu gani kilitokea ukatoka kwenye reli na mziki umekurudisha kwenye reli? Au ndio ile picha ambayo tuliona uko kwenye reli pia?
Mimi kwanza naupenda mziki.
Kitu gani kilikutoa kwenye reli ukarudi kwenye reli?
Kitu ambacho kilinitoa kwenye reli kwa msimu huu, msimu ule uliopita.
Hiyo kauli yako hiyo. Katika msimu wowote ule, katika msimu uliopita actually.
Mimi nishai kukaa kimya miaka 4 kwenye music.
Yeah.
Kitu ambacho kilikuwa kimeniweka kimya kwenye music, kwanza nilikuwa nimegombana na management. Kitu kingine nilifeli shule. Alafu nilivyofeli shule nikarudi nyumbani, nikaja nikarudi Dar na mbwembwe, nikajipambanua, nikakwama, nikarudi kitaani, nikawa natembeaga hiyo, naenda studio kurekodi kwa Dave Makodi kule, mimi na Gentries kule Mabibo kule kwa tunatokea Kimara hadi pale Ubungo kwa umetukariri, tukipita yule Janjaro yule na braza yake wana print wale.
Yeah.
Tukawa tumejipa jina laitwa
Eti wana print.
WBO, Watupa Buti Official. Kwa hiyo nikaona hii mambo, nikakaa kimya, lakini mwisho wa siku nikaja nikakutana tena na management yangu, tukaongea yakaisha, nikarudi. Kwa hiyo niliona nikikaa pia kule chini kutoa manyimbo afu yawe yanafeli, sio kitu kizuri. Kwa hiyo niliamua tu kukaa kimya. Kwa hiyo nilirudi na nguvu mpya, mziki mpya.
Kama sikosei ulishawahi kusema kwamba sasa hivi huhitaji tena jina la Dogo kwa sababu tayari ushakuwa mtu mzima na unatamani sana kuitumia Janjaro.
Oh yeah.
Nadhani juzi wakati tu unafanya The Switch tulifungulia ngoma yako na tukawa tunajadili kuhusiana na hili.
Ilikuwa Alhamisi ile.
Yaani imekuwaje Dogo Janja bado alisema kwamba hataki kutumia tena ile jina, lakini ukienda kwenye bio yake Instagram anatumia Dogo Janja, ukienda Snapchat Dogo Janja, ukienda Twitter Dogo Janja. Hii Dogo itaisha lini wakati ulisema sasa hivi ushakuwa mtu mzima na itumike Janjaro?
Baada ya kuongea ile kauli, si nikarudi hapo mtaani, nikakutana na mabraza, nikaambiwa naona unakuwa sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku, hata kadri tunavyozidi kukua, lakini kuna watu tutaendelea kuwa wadogo kwao.
Oh yeah.
Lakini mwisho wa siku pia Dogo Janja imekuwa ni kama bidhaa, kuibadilisha pia sio rahisi sana. Kwa hiyo wanaweza kuflow na hiyo Janjaro, wanaweza kuflow nayo, wanaweza kuflow na Dogo Janja, wanaweza kuflow na Dogo Janja, kwa sababu Dogo Janja tayari imekuwa ni bidhaa ambayo iko sokoni.
Okay.
Okay.
Yeah.
Na speaking about mziki ambao unaufanya, tunafahamu kwamba Arusha ni watu fulani wa hip hop sana. Kuna chali yangu mmoja hivi alinipigiaga simu akaniambia, "Oh, chali Dogo Janjaro mbona amekuwa soft sana nowadays, atupage yale mangoma, hebu mwambiage huyo dogo abadilike." Ukirudi A Town wale machali wako wanakushangaa sasa hivi uko too soft, unaongeaje kuhusiana na hilo swala?
Wao wenyewe wanajua bonge la nyang'au, bonge la sharo baro, yaani ukipima unakaa. Anko, mimi sijawahi kuwa soft life. Basi tunaenda tu sawa, mnaita mambo ya branding. Lakini sijawahi kuwa soft, mimi sijawahi kulegeza hii life.
Tukirudi upande wa
Ungekuta mimi nalegeza, ungekuta tela fuzi yangu imechange. Ningekuwa mwangu mbongo sasa hii blaza, so wajua. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakishukuru kwamba nikirudi Arusha, si tu kwenye mziki natoa support, bali hadi kwenye jamii. Unaona, let's say kama wiki 3 zilizopita, tulitembelea kituo cha watoto wa kike ambao Kuna wale ambao walikuwa wanazaliwa wameachwa na mama zao, wengine nini.
Yeah.
So sasa nimefikia tu mpaka kupata support kwa serikali yangu ya mkoa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Arusha ni kitu kikubwa sana, kwa sababu let's say pia last year nilifanya tena, ndio ilikuwa kubwa zaidi. Ile nilikutana na watu wenye matatizo, yani mimi mwenyewe ilibidi nianze kulia. Kuna vitu ambavyo vingine hata hamkuviona nyie, ila yani, kwa hiyo kwangu mimi kwa Arusha sijawahi kuwa soft, ila Arusha imewahi kuwa soft kwangu kwa sababu tunaendelea kuisoftisha. Tunatamani watu tuendelee kuona kina Jux wanaenda kufanya show kina nani. Unajua zamani ile tunamtaka X Plastaz mnatuletea huyo Fally Ipupa. Tutaki. Wewe inabidi iishe hiyo.
Okay, umezungumzia swala la brand hapa.
Oh yeah, kizazi sana.
Na moja kati ya machalia ambao anatokea Arachuga pia G Nako Warawara kupitia stage hii hii ya Big Sunday Live alitaja top 3 yake ya wasanii ambao wanapoa wavaaji. Mnakumbuka eh? Lakini kwenye listi yake ya watu watatu Dogo Janja haupo kabisa. Na tukamuuliza, sasa mbona Dogo Janja mimi kwenye vitu vyangu hayupo?
Huyu huyu George. Huyu huyu brother George huyu.
Kwenye top 3 ya wale wapoaji wasanii haupo. Na wewe unasema unapendeza kuliko wote hapa da.
Kila mtu tunarudi kwenye maono. Kwa sababu unajua kwenye maono, tukija kwenye maono. Kwa sababu mi kwa mtu kama Jinako pia nikimchambua kwenye mavazi. Jinako sio mtu ambaye anavaa anapendeza. Jinako ni mtu ambaye anavaa ma vintage. Anapendeza kwenye ma vintage, si mtu anavaa ma branding. Huwezi kuta Jinako amevaa. Shika.
Nililitegemea hili Janja,
Shika, shika, shika.
This is Christian
nililitegemea hili.
Umepewa.
Louboutin.
Hakikisha.
Nilitegemea hili.
Umeakanyaga.
This is Christian Louboutin.
Shika.
Janja.
Shika.
This is Christian Louboutin.
Janja. Yaani nilitegemea hili.
Sawa.
Brand imeandikwa wapi ndugu?
Oh. This is Christian Louboutin.
OG.
Yeah, Christian Robert.
Sawa eh?
Ehe.
Paris.
So kwa mtu kama Jinako akiona kama yeye anaweza kaishi na mimi nimelokota mtumbani kae. Kwa hiyo siwezi discuss, afu ni brother yangu na mheshimu sana.
Guys, please give it up kwa Dogo Janja right here.
Kwa nini mtumbani?
Kwenye Big Sunday Live on your TV, Wasafi TV.
Oh yeah.
Africa is watching.
Big Sunday Live. Big Sunday Live.
Right about now ni time ya kuja kurate hizi ma lyrics. So nakupa lyrics za ngoma za wasanii, so utakuwa unatusomea line kwa line, unatuambia ni ngoma ya rapper gani, inaitwaje.
Yeah. Yeah.
Max utatoa 1 mpaka 10, utatoa max ngapi, right?
Yeah.
So let's go.
Nikichana mjue ni pressure ya kupanda na kushuka, wenye BP nimekuja sheli kuweka mafuta. Booth kwangu ni jiko, mistari ni pressure cooker, nikipika vinaiva niite hip hop chief kuka. Stamina.
1 ya 10 hapo naipa ngapi?
Nikichana mjue mimi ni pressure ya kupanda na kushuka. Wenye BP nimekuja sheli. Kacheza na maneno. Booth kwangu niko jiko, mistari ni pressure cooker, nikipika. Hii naipa 75.
75 imetoka mpaka kwenye ile 10.
Yeah.
1 ya 10 imevuka.
Moja ya 10. Moja ya 10 naipa 7.
Unaipa 7.
7.
Kacheza mule mule kwenye 75.
I like that. All right, cool. On to the next one. Let's go.
Ukini respect na respect us payback. Na hizi ndoto tumeanza kuzichase toka way back. Na kama unajua ulinitumia you go payback, kwani kitu gani ukini hate I hate you back. Bana, hii ni mistari ya new school. Kizazi cha new school.
Jibi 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 yo.
Si ndio? Country Wizzy. Country Wizzy mimi nampa 80.
Yaani 8.
8 yo.
1 ya 10.
8, yani mimi na yeye naenda kwenye 8.
Okay.
Si ndio eh?
Haina majoto.
Oh yeah. All right, on to the next one. Lego.
Huwezi Manzese Tip Top Connection kula kona, wanaona aibu ndo maana wanaficha macho, hawaamini wanachokiona. Kamaanisha nini kwanza? Hii ni rap kurapia marapa.
Rap tufanyaje? Unawarapia marapa wenzako?
Hii tunampa 3.
Oh yeah.
3.
Hujataja ngoma gani rap na ya nani hapo?
Nimeona wakazi Priceless.
Priceless.
Sijui hata jina lake ndo Priceless huko 3.
Okay.
3.
Kwa nini tatu?
Kwa sababu kwanza mimi sijaelewa pale ambacho huwezi Manzese Tip Top Connection kula kona. Akati mimi nikiwa hapo Manzese na kula kona mbaya.
Hujaelewa?
Hamna sehemu yenye kona kama Manzese. Sasa kwa nini huwezi kula kona Manzese? Wanaona aibu ndo maana wanaficha macho. Unaona aibu ndo maana unaficha?
Kwa hujaelewa hapo.
Unaona aibu ndo maana unaficha macho.
Eti, ah.
Changamoto sana. Na mimi siamini ninachokiona.
All right, cool. On to the next one, let's go.
RIP ka Obama, RIP Dogo Janja, RIP Fake Rapper, Zoya uko wapi Konki Master? Mwanangu ni Nyandutozi tu. Huyo atazikwa na Nyandutozi tu.
Ambao ni ngoma gani, rapper gani ngapi?
Unaipa ngapi?
Huyu si ndio yule mwana mwenye virasta vya mchongo.
Oh yeah.
Yankila na mstari wake mmoja unasemaje? Naishi kirasta japo na virasta vya kuzugia. Ndo sasa huyu
1 ya 10.
Na wote mna rasta.
da sema ndo hivyo, ana familia nini dogo le, nisimkazie sana. Unajua nakaa anko pale, so baadaye nianze kusumbuliwa anko, ada ulimkwamisha baba nini. Tumpe hata 5 tu mwanetu.
Oh yeah. Aye. On to the next one, let's go. Young Dee brother imekula 5. Ehe, nyingine hiyo hapo.
Maisha magumu ndo maana nasaka kinoma ili nife kibosi. Napata kidogo nakata kidogo nitume kwa mama nifute mikosi. So nitaimba NSNS na watoto Beneti Beneti, sitaki urafiki na benefit. Du. Salmin Swag homeboy.
Ngoma inaitwa
Unajua sasa msanii alioimba hicho kibao hapo alichomuimba mzee, hiyo ngoma mimi nikitembea huko duniani ndo ngoma ya msanii pekee ambao naisikia.
Ngoma gani hiyo?
Ipi hiyo?
Hii.
Hisene.
Ewa.
Ah, uko hutaki kutaja brand.
Duniani ndo ngoma nimeisikia sana. Kwa hiyo nadhani amefanya tu rap ya kujifurahisha, si rap nzuri sana. Japo ni homeboy wangu nampa 6.
Oh yeah. All right, on to the next one, let's go.
Na mna chuki tu amflex, hapana sifanyi collabo za 50,000, stoki bila mkwanja weka mpunga chini. Kwa kuwa virusi ni vingi na baki karantini. Young Lunya nampa 9.
9, au sio?
Yeah.
All right, cool.
Nampa 9.
On to the next one, let's go.
Nishasema mwisho nimechoka, kwa so kila mshamba ni ngosha. Wengine monsters alafu hatuna shobo, fedha nyingi, gari dogo. Tuna drive alafu hatushushi vioo maana walimwengu hamnaga dogo. Huyu mimi nampa 10.
Oh yeah. Huyu ndo kwenye top of the list.
Nani huyo?
Msukuma nimempa 10.
Kila. Kwa nini umempa 10 hiyo?
Ya kila.
Kwa nini 10? Umezingatia nini hapo?
Kwa sababu ni rapa pia ambaye huwa nampa sana sikio langu.
Umeona nini? Unamsikiliza sana.
Yes, ni rapa ambao huwa nampa sikio langu.
Oh yeah.
Yes, unajua kuna muda pia tunakaa tunapitia vitu vilaini na vitu tusikize mahip hop magumu. Kwa hiyo na pia siku hizi kitu ambacho mimi napenda kwa Young Killer, amekuwa ni storyteller mzuri sana.
Okay, I like that.
Yeah.
So last one, let's go.
Mkatie demu wako tiketi Uturuki kuna wateja kuliko kufungulia duka alafu akaliwa na wateja. Hii ni kwako Young Fella, msikilize Angel amtupe devo. Ukishindwa kupiga hela usipige domo Baba Levo. Malume.
Yeah.
Central Zone, East Zone.
Moni Central Zone.
Oh yeah. Unaipa ngapi?
Mimi pia bwana Moni nampa 10.
Wow, I like that.
Yes. Kwa sababu unajua ni kwa sababu gani?
Usingempa 10.
Ni rapa ambaye hatua zake za ukuaji zimeonekanika moja mpaka alipo sasa hivi.
Oh yeah. Oh yeah.
So rapa tu ambaye ameletwa tuvupwa, kuanzia anajitafuta mpaka amejipata tunamuona.
Oh yeah.
So tunaheshimu sana efforts zake.
Kizazi sana. So that's it kwenye Kurate Lyrics. Wewe umesema Young Dee ana virasta vya mchongo. Na wewe pia una rasta. Kwa nini rasta zako ziko vipi?
Mi rasta yangu ina mwaka wa 6 sasa hivi.
Lakini haikui.
Nikikutana na hapana, hii rasta ni ndefu.
Ina utofauti gani na ile ya Young Dee? Kwa nini umesema za kwake za mchongo?
Unajua wadada wanaovaga walopandishiwa kodi ya mawigi. Unajua mambo ya hasa yule ana tofauti na wale.
Siwajui. Kwa nini? Kwa nini?
Yaani unaona mimi anayevaa wigi ana tofauti naye.
Kwa nini?
Ha. Young Dee anavaa wigi.
Nasema anayevaa wigi hana tofauti naye.
Kwa nini?
Kivipi yani? Kivipi how?
Kasukia. Yaani unaona kama wewe alivyosukia. Na yule naye kasukia.
Ah.
Kwa sio original.
Sio halisi.
Yaani unakaa na msusi chini, amekaa na msusi chini kijana
Ehe. Kwa anachukua rasta za mtu mwingine anasukia, si ndio?
Kijana anakaa chini.
Ila zako ni OG chali yangu.
Sana nawaza sio alikuwa amekaa style gani sana.
All right. Yo guys, we got Janjaro right here on a big
Yeah, man.
Yeah.
Sunday live Wasafi TV. By the way, kama kawa tumependeza, of course kutoka Vunja Bei, na as you can see raba unavunja kwa shilingi 40,000, jeans kwa shilingi 19,000 tu, t-shirt unapata kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea, lakini pia zile cap kali, zile snapback, yale mapama, unapata sandals, slippers, unapata zile boots, yani boots fulani hivi za kizazi. Kama pia it's weekend kama hivi, kuna zile beachwear fulani yani, au labda tu uko zako magetoni, zile pants fulani za Kinyamwezi, pajamas fulani, vipensi nini, kila kitu kinapatikana Vunja Bei.
Sandals fulani hivi. Vijipensi fulani hivi. Wanataka vijunga.
So unaweza ukawacheki IG, Instagram @VunjaBei. Mshana, wachane Vunja Bei inapatikana wapi TZ?
Actually Vunja Bei inapatikana pote ndani ya TZ Tanzania, na uzuri bwana Vunja Bei wako pale pande za Iringa, wako pande za Rock City Mwanza, wako pande za A Town Arusha, wako pande za TA Tanga, wako Songea, wako pande za Toronto kwa bwana Tambora fulani hivi.
Yeah. Yeah.
So all over TZ Tanzania, pita pale Vunja Bei then poa minya kama kijana mjanja.
Mboka Manyema. Yeah.
Mimi naamini wale vijana wote hapa wamependeza kutoka Vunja Bei, si ndio?
Yeah, already know.
Kama unapenda Vunja Bei weka mkono juu and then make some noise.
Yeah. So that's it, guys.
This is how we do.
We still got Janjaro right now. So when we come back, kuna another surprise. So stick around.
Yo,
Do not go
Oh yeah.
yeah.
anywhere. Wasafi TV, Africa is watching, baby. Welcome back, guys. Kwenye Big Sunday Live, Wasafi TV, Africa is watching. I told you, tukirudi tutakuwa tuna another big surprise right now, but we still bado tuko na Dogo Janja Janjaro Ngarenaro, Mr. Kuweza. Sasa nataka tuone mawezo yake kwenye game right now. Si anajiita Mr.
Oh yeah.
Kuweza, si ndio? Ataweza hii game Mr. Kuweza au atapoteza?
Amesema yuko vizuri, ana uwezo mzuri.
Ataona kweli kama ni Mr. Kuweza.
Mzee wa kulenga.
Wewe unajiita Mr. Kuweza, utaweza?
Yeah.
Ndo swali. So let's go. It's game time right now.
Okay, so kwa haraka haraka naomba nione mashabiki wawili hapa mbele ambao watacheza game na Janjaro. Kwa haraka haraka, faster faster, washikaji wawili chap kwa haraka. Mwamba ukimwagia sijui itakuwaje. So yes, hawa ndo washikaji ambao watacheza game hii hapa na Janjaro. Janjaro unaongoza huu mtanange. So kwanza kabisa tunaangalia pale kwenye screen, tuangalie the way ambapo game yetu inachezwa, alafu kinachofanyika pale ndicho ambacho kitatakiwa kufanyika hapa, au sio? Umeona vizuri eh? Janjaro Ngarenaro.
Tupa tupa kupata kuna Mungu.
Ah, okay.
Mr.
Watu wa Ngarenaro sisi.
Kuweza.
So yes, tena tukaanze game yetu. Tunaanza na Janja au tunaanza na nani? Tuanze na shabiki au
Anza mwanangu. Mimi nakuaminia eh.
jamaa ndo afungue dimba eh?
Kwanza kinyozi wako atakuwa mkali sana. Kama anavyonyoosha hapo kwenye alivyonyoosha hii panki. Nyoosha hapa mjomba.
Kazi yangu mimi ni kuangalia mpira wako umeingia kwenye nini. Twende kazi.
Hakikisha umeingia kwenye kopo mojawapo. Hakikisha.
Na kuna zawadi hapo kwenye kopo kwa mbele, si ndio eh? Mpira utakapoingia,
Unapelekaje pembeni baba, anakupa last chance.
Mpira utakapoingia ndio zawadi hiyo hiyo ambayo imeandikwa hapo, mshindi anapata.
Kwa nini last chance?
Asi lazima aende kwenye kopo baba.
Hey.
Sasa tuende na mwingine. Chap kwa haraka jamani, umeshinda kabisa kulenga.
Nyama kabisa.
Tuangalie timing.
Haijafika.
Mimi nadhani tumpe last chance. Ah, twende tena. Tatizo lako unajistukia, wewe dondosha mzigo.
Oh!
Huyu jamaa kuanzia mwanzo alikuwa na timing, unajua eh?
Okay. Hapa ni Vunja Bei. So jamaa, hapa kuna
Inahusika.
Bwana.
zawadi yake kutoka Vunja Bei. Unaangalia, ajacha unaangalia nini tuende? Ah, kwanza unataka kusoma, unasoma nini?
Hey.
Jamani mnoma. Ha.
Sasa Vunja Bei tayari hapa tunaitoa.
Itoe hiyo. Na uzuri ni mtu wa kupoa na kupendeza kwa Vunja Bei na kuhusu.
Ah, ise mzee Kalenga.
Janjaro.
Mr. Kuweza.
Toka igare naro, tuone sasa ungare naro wako.
Mr.
Yaani Janja ni lazima afe kipa afe beki.
Kuweza. Mr. Kuweza ataweza.
Ndio ilikuwa sehemu yangu ile mmetoa ujue.
Nimekudakia tu ndugu yangu, nimekudakia.
Pale
Janja utakapoingia hutakaa uamini macho yako.
subirini muone nye mtajua.
Tumalize.
Bwana, round ni tumalize.
Tumalize Janja mpaka twende, tumalize.
Lakini ile ilikuwa juu ilikuwa kidogo sana.
Twende.
Let's do.
Janja.
Kidogo sana.
Janja anafanya makusudi.
Yaani kidogo
Janja unafanya
Ilikuwa
sana.
makusudi.
kidunchu.
Ya mwisho.
Mbona vitu vingine mimi nalenga, sikosei,
Ya mwisho kabisa.
Mbona unalengaga eti?
inaingia vitu
Janja maliza tuondoke.
hiyo sasa. Si ndio mimi huyo sasa?
Yeah.
Subiri kwanza nipigie hata makofi.
Body spray.
Hebu nipigieni hata makofi wanangu.
Yaani hamna kitu nilikuwa natamani Janja aingie kama hapa.
Yaani baada umesikia?
Na hizi brand amevaa leo, mbona ange enjoy?
Ami, baada kusumbuka mno, muda mrefu ukampa na chance, ukampa na chance.
Unga. Muda mrefu mno. Kazunguka. Ya kwanza.
Amna, mimi nilikuwa napima tu kama imani zenu kwangu bado zitakuwepo.
Hapa kapiga kama raundi ngapi hapa? Kapiga kama raundi ngapi?
Raundi tatu zote amekosa.
Amecheza mara tatu.
3, 4. Ya 4 ndo kapata.
Mara tatu.
Ya tatu.
Mara tatu.
Mara tatu.
Lakini unajua mimi nilikuwa mshindi wote wenyewe kapiga raundi 2.
3 times. Huyu hapo kapiga 2 times.
Raundi mbili hiyo 3.
2 times kinyama kabisa.
Tatu. So kinyonge.
Sasa Janja, kwa unataka kusemaje? Si umegonga kwenye spray?
Yeah.
Body spray hiyo.
Yeah.
Kwa unaondoka na hiyo babu.
Wow.
Kwenye gari yetu ile.
Na yule mshindi alishinda mara mbili.
Shake well before use.
Shake well before use.
Kwa unataka upulize kabisa. Unachimba nao mfukoni.
Man. Singechuga imeisha hiyo.
So guys, kulikuwa kuna zawadi nyingi hapa, kulikuwa kuna chocolate. So hii itakuwa ni ya kwangu jamani, si ndio? Game yetu ishaisha.
Ndugu yangu najipakulia.
We dada, kwenu hamna wadogo?
Yo guys, that's it kwenye game Big Sunday Live.
You already know. So Janjaro,
Yo, asanteni kwa kushiriki. Jamaa ambaye ameondoka na zawadi kutoka
Yeah.
zawadi yake.
Vunja Bei, utawasiliana pia na producer, utaweza kupata zawadi zako kutoka Vunja Bei, au sio? Kutana naye kabisa mapema.
Anaitwa
You already know.
Ah, akachimba.
CB Sniper huyo.
So Janjaro, kama una chochote kile unataka kushare kwa mafans out there real quick.
Mambo ya chocolate ya.
Mimi nawapenda sana, sitoangusha. Video ndo hii hapo imeshatoka, inapatikana na inapigwa sana pia hapa Wasafi TV.
Yeah. You already know.
Shukrani sana.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa tuendelee kusapotiana vijana wenzangu, kwa sababu hapo uzeeni nyinyi ndo mtaamua tucheze gofu, tucheze draft, au sio? Hamna
Na kunywa
Nimeipenda hiyo.
noma.
kahawa.
Mimi nimeipenda hiyo.
Au tunywe kahawa.
Nimeipenda sana hiyo. Gofu, kahawa au draft.
Au
Yeah.
Guys, once again, give it up kwa Janjaro right here.
Woyo.
It was lovely, man. Imekuwa poa sana, man. Au sio?
Yo.
Mr. Kuweza ameweza sana leo.
Bablai, panga lako unamwachia nani chale yangu? Wewe ondoka nalo tu babu.
Aseparu limebaki.
Baro limebaki chali yangu, ondoka nalo usije kuleta hapa manoma.
Mr. Kuweza ameweza sana kwenye Big Sunday Live. Africa is watching. Guys, we ain't done yet. Bado hatujamaliza, au sio? So soon tunarudi kwenye another performance right now. Stick around.
Big Sunday Live. Big Sunday Live.
Na huu hapa ndo ule muda ambao tunauita nini? Rap Battle ya Big Sunday Live. Leo niko na MC wawili. Kuna MC anafahamika kwa jina la Mteganda na MC mwingine anafahamika kwa jina la Bob Rich. Mteganda and Bob Rich on stage right now. Tuanze rap battle ya Big Sunday Live. It's your boy Adeleke, mtoto Masaki. Yeah. Bob Rich, Mteganda. Tunafanya hivi kwamba tuna round tatu. Round ya kwanza kuonesha skills zako. Bob Rich, unanisikia? Round ya pili tunakuwa na topic. And then round ya tatu tunafunga kwa battle.
Umesikia? Okay.
Au vipi bwana? Tunaanza na round ya kwanza. Bob Rich tutafungulia jioni ya leo katika stage ya rap battle. E bwana DJ HDZ drop tuweze kuona skills za Bob Rich.
Chi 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 chi.
DJ HD,
Let's do.
Aha.
drop it like it hot, baby.
Bob Rich once again. Yeah. Ah, yeah. 1 2 1 2. Yeah. Bob Rich once again. Yeah. Ah, yeah. Ah, yeah. Ukinisikia usinipe sifa, nachotaji tu nielewe. Zamu yako ilishapita na ukafeli we mwenyewe, hata majuto ja mwishoni. Pindi neema yupo kama kamba ya ndotoni, natupia kipa yupo setemeki steleleki, nipo fiti ile mbaya, sotaki nyema waki na wachoma kwa ifaya kushabikia usichoki juu, utapoteza muda wako, hii ni ngumu kuba haifanani na mipasha, au ni ujumbe ka kirusi, sina budi kusambaza kaza kweli nite nguli mike moja na charaza, kwani vipi haipingwi fake rapper na walaza new rapper kwa mitindo misha zama nipo ndicha digitake mentonoko bobeji shika mike papa lesi so singeli kimistari nipo fiti na mjusi kumbatia gogo mina mini halali yake bona kopi na kupesti wezo mdogo ndo manake sijisifu tena nini hata kwa vina navyoandika zaidi ya mbiu ya mgambo wa habari mbali itafika na kupa maji mwenye kiu ya mistari shaiandika ama new rapper bila uchawi wala ndumba shimo yangu tabakia wachache kweli wanayumba jua wengi na wafikia blue corner red corner kwenye ring na change gear na washona kila kona panchi zangu chuchumi ama new rapper.
Oyo, Bob Rich, Bob Rich.
Oi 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 oi.
Yeah. Kama kawaida yetu tunakuaga na dakika moja tu ya kuweza kuonesha skills zako na kila mtu ataonesha dakika yake moja ndani ya hii hapa stage ya rap battle. So right now tumetoka kumsikiliza Bob Rich, tunaenda kwa Mteganda right now.
I know, I know, I know. Najua. E bwana, tunaenda vesi mitindo huru, nyinyi ndo wanangu. Bwana kwani nini?
Yeah.
Sema kwani nini? Si umekuja mwenyewe? Kila mtu kaja mwenyewe.
Yeah.
Twende hivi. Mwanzo mgumu nimeanza nikiwa mwenyewe mpaka leo ninadumu na komaa mwenyewe, japo Bwana ni hukumu namwachia mwenyewe. Mwenyewe ameniumba, jajiumba mwenyewe, ameumbwa na nani? Kamuulize mwenyewe. Dini nyingi duniani wechagua ama kuwa mpagani, utajua mwenyewe. Kila mtu anamini anachojua, kusadiki ama kupinga, amua mwenyewe.
Mwenyewe.
Kuishi ujanja ama ujinga, utajua.
Mwenyewe.
Mwenye nacho wanawindwa mali yake mwenyewe, na kapuku anapingwa haki yake.
Yeah, twende bado, una dakika bado, yo.
Twende sasa, muda mitindo huru, cheki napochana mistari bado nasonga.
Yeah.
Kwenye jukwaa alipanda Mandonga, akija hata mimi nitambonda, nitachana mistari nikimpiga atakonda.
Yeah.
Nipo hapa na wanangu kwenye mjengo, akinifata mimi mtamokota na mapengo.
Yeah, hold on, hold on. Hey, yo guys, hold on, hold on, hold on. Bwana, hii hapa ndo kwanza round ya kwanza katika rap battle. Actually, this tonight is getting hot in here. Nimepata MC ambao kiukweli it's really getting hot in here. Hii hapa ni round ya kwanza. Tunaanza. Bob Rich mkali sio mkali? Mteganda mkali sio mkali? Alright, tunaenda katika round ya pili. Mteganda, actually round ya kwanza wameshinda na round ya pili, as I told you guys kwamba tunaenda kwenye ile topic. Topic yetu ya jioni ya leo ni kwamba kila rapper aweze kumwongelea Mandonga. Tunaanza na Mteganda. Mchane Mandonga unavyomjua.
Mic check on two.
Una dakika moja tu Mteganda.
Kwani mwanangu nani hawezi kumchana Mandonga? Yule jamaa wa wapi? Ndio. Namjua yule mji Kasolo, anaitwa Mandonga Mla Ugolo. Jamaa fulani mlevi kwenye ngumi ya jui, ila ni maarufu ndo maana watu wapindui. Sio siri, mimi mwenyewe namfagilia, ndo maana alikuja pia nilimshangilia. Jamaa na ushawishi, hiyo haina ubishi, kumuona ndo kitu nilichokuwa na wishi. Yule Mandonga kalimu Jamaa sio siri, ana vitu adimu. Yule jamaa star kila sehemu, tatumia maneno yake kutongozea mademu.
Oh, twende bado dakika unazo. Let's do bado dakika unazo, bado dakika.
Kumbe dakika bado nazidi tu kuchana na kushuka na struggle.
Ehe.
Yule ni jamaa ni mtemi wa mtaa, ila kwenye ngumi wamempiga amekaa.
Oh! Yeah, bado unazo dakika.
E bwana, kumbe tena again and again, wote sema tena na tena, tena na tena, eti tena na tena.
Tena na tena. Tena na tena. Oh no. Round ya pili hapa. Mteganda ameweza kuongelea Mandonga. Eh bwana Bob Rich. It's your time now kumuongelea Mandonga right now.
Oi.
DJ HD, drop. Una dakika moja tu.
Yeah. Ah, chia Mandonga mbili chali.
Yes, do. Yeah.
Yeah. Ah, chia. Ah, nasikia kuna boksa anaitwa Mandonga. Siku ya kwanza kumuona nilitamani kuchonga. Da, kumbe mwenyewe ndo hatari kama Makonde. Cheki anavyoflow na cheki anavyokonda Mandonga. Namuona tu kama Makonda Mandonga, nikimuona nikimtazama nazidi tu kumfanya nje ndani. Bobich kwenye fani niko jukwani, yuko wapi Mandonga? Sasa namuonga, mimi mwenyewe na jabu, mimi mwenyewe na light. Cheki navochana na mistari iko fiti, niko seti na nyoka, misili ya nyoka. Yuko wapi Mandonga? Namtaka aje hapa, sababu mimi ni bonge la rapa na sio kindezia, sio mnyonge. Mandonga yuko wapi? Yani nimpe vitonge na vikombe vya chai vya uji. Mi ndo yule yule mjuaji kwenye kipaji. Nani Mandonga ndo hivi mi na mchana jinsi alivyo kwa marefu na mapana. Kwanza kajazia six party, kifua kimetuna hivi, nani hataki? Kama unabisha mi nakumbuka stage ya kwanza alikaa, alipigwa KO round ya kwanza, ya pili, round ya nne, na tafuta pambano lingine.
Oh yes, oh yes. Bob Rich. Bob Rich, hold on. Oh yo, oh yo.
Mandonga
Tunafunga round ya pili, ilikuwa ni topic tunakuwa tunamwongelea Mandonga jioni ya leo katika rap battle ya Big Sunday Live, and this is how we always get down. Eh bwana, kama kawaida tunatoa hukumu and then tunaingia katika round ya pili, si ndio eh? Eh bwana, Bob Rich vipi? Mtegana? Mteganda? Tunaingia katika round ya mwisho. Actually hii hapa ni grand finale ya rap battle ya Big Sunday Live. Hii hapa ni round ambayo MCs wanaonesha skills katika ile kubattle, yani wanachanana mwanzo juu hadi chini. Sasa tunaanza na nani? Bob Rich, naomba mchane. Mtegana.
chi chi chia Mteganda, Mteganda, japo mwana mi nakuchana toki Ganda.
Chane. Mteganda huyu hapa.
Chia DJ achia biti mbishi. Chia ah. We Mteganda wa kijani au mweusi, mbona unaonekana kama vile una kirusi? We vipi dada yako Lucy? Mi ndo Niki lakini sio mbishi. Cheki navyokuchana, umevaa viatu vya skuli, mwanzo nimetinga buti na niko vizuri. Ukikataa ukikubali, nguo yako nyeupe, yangu nyeusi, chini nyeusi, kati nyeusi, na maanisha ipapwe nisome navorapu Mteganda. We vipi, mbona usiku na wanga wenzako na wanga mchana, vipi na kufanya Bob Rich kwenye vina, mimi nazidi kusakanya na kukusanya kwa marefu na mapana, meki yangu nimeshika kama vipi, njoo hapa, mimi ndo bonge la rapa, natokea Tandale, Bob Rich gangster rapa na kulenga na mshale pamoja na upinde. Vipi wewe ulinge, kwani mtoto wa kike kama vipi, njoo geto basi uje upike. Jinsi ulivyo kwanza unapendeza, Kiswahili Kiingereza kote na kuchana. Bob Rich kwenye vina bado mimi nafana, meki moja nikishika mimi nazidi tu kuchana, au vipi blaza? Mwenye ndevu kali close mchizi namuona vile kama tozi.
Oya, dakika zimeisha. Dakika zimeisha, Bob Rich.
Aya,
Dakika zimeisha. Sasa ni time ya Mteganda kuweza kujitetea kombe. Kumbuka Mteganda umeshinda raundi mbili na round ya mwisho kama unachukua ushindi piga KO kama aliopigwa nani?
Mandonga.
Let's do it. Let's do it. Beat.
Mic check 1 2.
Yeah, mchane.
Mic check 1 2.
Yeah.
Huyu jamaa msichana anazingua sana na ananiambia ni mchane mshikaji ambaye amekosa maana. Huyu jamaa anatoka Tandale, alafu anajifananisha Simba toka Madare. Nitachana michano mpige mshale, nitapiga panchi mpaka agale gale. Nimevava skuli, mbona kwangu weko, alafu mimi sisemi umevava TANESCO. Mnatukatia nyi wazee wa heko, nachana mistari wana wanapiga mbeleko. We mizinguo, nachana mistari, hebu tazama hiyo nguo, hadi nguo imekuvaa. Kwenye biti haupo fiti mwanangu, hauwezi faa, michano unadanganya. Kwenye biti nipo fiti, cheki navyo kuchanganya. Mimi ni paka umeakanyaga, we ni panya.
Mimi nakuchana alafu nakutaganya kwenye biti, nipo fitu kichana unabolonga. Wewe raundi moja tunakupiga kama ndonga, unadondoka chini, hauna umakini, nachana mistari kumbe dakika zinatosha kumdondosha, nachana mistari mpaka mshikaji imemchosha. Mike take 1 2. Mike take.
All right. Hii hapa ni grand finale ya Rap Battle jioni ya leo katika Big Sunday Live. Ladies and gentlemen, tufunge tusifunge? Nani mkali? Nani mkali? Nani mkali? Mteganda, si ndio? Make some noise kwa Mteganda yo! Eh bwana Mteganda, all the best. Uwezo unao, tutajua jinsi gani ambavyo tutakusupport kama Big Sunday Live, kama Rap Battle, lakini kikubwa ni kwamba unapata zawadi kutoka Vunja Bei. So onana na producer pale CB Sniper atakupa maelekezo yote. All the best, bro.
AKA Mandonga hapa mtukazi.
Aoye! Eh bwana, actually naomba nifunge round hii hapa ya Rap Battle. Mimi naitwa Adeleke Mtoto Masaki, lakini pia unaweza kunifollow kupitia Instagram page yangu @Ray. Kama unajiamini wewe ni rapper mkali, unapiga mistari mikali, ni follow pale, ni DM, nionyeshe mistari yako, and then let's talk business, ladies and gentlemen. This is how we get down.
Big Sunday Live. Big Sunday Live.
Oh yeah, oh baby.
Oh yes, baby.
Yeah. Let's say, how, ay, ay, ay. Oh baby, ah darling. Hapo nyuma nishakutana na wengi, ila wewe umeniweza. Sing mawilo. Oh my darling, mengi alisemwa, nikakutoka na wengi, masikio nikaziba.
Sema.
Eti oh my darling, osema acha moyoni niku wewe uniishi hamu, acha maneno ya watoke wapige ngebe wanipe vitamu. I'm ready to die for love to fight. Oh baby, leo mpaka kesho milele. I'm ready to die. Your love is on fire, baby.
Oh baby,
Whoa. I say 1, 2, 3. Acha nikupe vi, acha nikupe vi, acha nikupe vi, acha nikupe vi.
Baby nikupe
Say what, say what, say what, say what, say what, say what. Nami nikupe vi. Hey, hey, hey. Oh baby nikupe vitamu. Oh, ah.
Umeniheshimisha. Oh baby, you are my
Sawa. Mwingine sioni, roho yatakatika. Oh darling. Hey, chozi umenifuta kwa penzi lako baby. Asewo chanda chema ni wewe, nivike pete, nitakupenda milele. Tuzeke sawa, I'm ready to die. Sawa sawa, hey, sawa sawa.
For our love to
Wow, lele, I'm ready to die.
leo mpaka kesho milele.
Your love is on fire, baby.
Your love is Oh baby, tufe tuzikwe wote.
Hey, whoa, whoa, 1, 2, 3. Acha nikupe vi, acha nikupe vi, acha nikupe vi, acha nikupe vi.
Baby nikupe
Say what, say what, say what, say what. Hey, nami nikupe vi, nami nikupe vi, nami nikupe vi. Hey, nami nikupe vitamu. Ah, whoa.
vitamu, vitamu.
I'm ready to die, for I love to fight. Oh baby, leo mpaka kesho. Asante DJ. Bwana kama kawa. Goody. Tuna enjoy sio? Au sio? So whoa. Yeah. Whoa. Say. Whoa. Hey. G, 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 G. Oh baby, oh baby, G, G.
So whoa, whoa, whoa. I say yeah, yeah, yeah. Asema tuendelee. Asema tupe tena. Asema yeah, yeah. Asema whoa, whoa, whoa. Yeah, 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 yeah. E bwana, najua kuna kipande chenu pendwa sana, au sio? Anatumika yuko bize, anadanganya na chiti, mana mapenzi ukaidi,
Mapenzi sio mchezo,
yanaumiza zaidi
inabidi uwe na pesa ili uyafaidi.
faidi, ndo maana sishangai ex wangu alinikataa.
Wengine walikosa wanashinda njaa.
Wow. Mapenzi, mapenzi taniua bule,
Mapenzi mchezo bora nimesingo sije nikafanywa leo yupo kwangu,
msukule akesho kwa Juma, mapenzi yanauma.
maana siyawezi
Sewa sewa sewa,
kuacha
nini tena nini?
kuachana,
Mama ai,
kwani kuachana,
nini tena
kuachana,
mama ai,
kwani kuachana
sewa sewa sewa,
kuachwa bei, kwani kuachana shingapi wewe, kuachwa bei gani?
pampalalala popolilolo, mama mama, wo sewa, tunaimba wote sio?
Yeah,
Anatumika yuko bize, anadanganya na chiti, ana mapenzi ukaidi, pesa ndo anafaidi.
achana na mana wenye pesa Oh,
Hey, wadada mjini siku hizi
wanapenda kama una watakupelekesha, ndo maana nachuna naona
imbeni nyinyi, bora kuvesha
kama ufundi kakapeleka VETA, kwani kuachana,
sewa sewa sewa, mama mama mama, ai mama,
kuachana bei gani? Kwani kuachana,
nini tena wewe?
kuachana bei,
Wowo,
kwani kuachana
sijasikia
kuachwa bei gani?
nini dada, nini tena?
Kwani kuachana.
E bwana, asante. Wow.
Wanamwita Platform, alikuwa on stage, ladies and gentlemen.
Yeah.
Mmeenjoy show, mjaenjoy? Mwamba kama ameua on stage, si ndio eh? Make some noise kwake Platform, ladies and gentlemen. And what a Platform.
Yeah, that's right.
Salute to you, bro. Nice move, bro.
You already know.
Yes, sir.
I hope you guys may enjoy performance ya Mkali Platform right here. Na by the way, shout out kwa love yenu kwa sababu ile alivyokuja hapa kwenye stage, everybody went crazy. Inakuwaje Platform, you good?
Poa kabisa.
Kizazi sana.
Sana sana.
Alright. Umekuja mwenyewe bila Ruby by the way.
Patamu hapo.
Bwana, vitu vya mwaka jana hivyo.
Mapenzi
Ah, so
Yeah.
yameisha.
isha.
Ah, yani point hapo ni vitu vya mwaka jana hivi.
Yeah, sure.
And it's like, unaona,
Mapenzi yashaisha.
Yeah.
yani
Muda sana.
Yalikuwa ni mapenzi au ilikuwa ni kiki ya kuweza kubustiana?
Yalikuwa ni mapenzi. Hapana. Yalikuwa ni mapenzi, lakini mapenzi yakafanya tumefanya kazi.
Nini kilitokea?
So nikiwa kama mwanaume mimi siwezi tu kubweteka, si unaelewa? Napambana kwa sababu ya mziki, napambana kwa sababu ya familia yangu na watu ambao wamenizunguka. Naamini mziki ndio umenifanya nisimame hapa, si ndio?
Yeah.
So inapofikia time mimi nahitaji kwenda kurekodi vibao vyangu, alafu inakuwa kama kuna sintofahamu hivi, usitoke hivi na Yesu, unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vili happen but ishapita.
Unabanwa.
Kwani ulikuwa huwezi kwenda naye studio? Si wote wasanii?
Yeah, nilikuwa naenda naye lakini inafikia time unajua mi actually napenda sana studio. Shela kwa muda mwingi mimi nakuwa studio. Kwa hiyo yeye hawezi sana kukaa studio. Kwa hiyo inafikia time nataka kwenda nyumbani, mimi na mchongo wangu sijaua. Kwa hiyo inakuwa tunapina, mbona kama ukamu vipi tena? Tutaishije bila kazi?
Oh yeah. Ina ukweli kiasi gani kama ulionekana hapo katikati umeplay sana, like kipindi hicho hicho wakati uko na Ruby, kipindi hicho hicho ambacho tena kuna stories za chini chini wewe na Angela.
Yeah. Hiyo mpya
hiyo sio mpya, twende nayo tu.
hiyo mpya hiyo mpya kabisa.
Platform umekuwa na watu wengi hapo katikati, mara Tunda, mara Ruby, mara Angela.
Yeah. Hapana, sijawahi hata kumuona Tunda hivi, macho yangu hajawahi kumuona.
Mimi nataka nirudi hapo hapo kwa Platform.
Yeah.
Umesema kwamba kama Lilo amekwambia kwamba hapa kati kidogo kama kuna michezo fulani rafu umeicheza hivi kama mwanaume though.
Yeah.
Yeah.
Hatukulaumu.
Yeah.
Lakini watu wengi Ruby mnamtumia kama daraja, yani kwamba tumemwona Kusa anakuja anapiga kolabo, mkitusua dada yetu Ruby mnakaa kushoto.
Nduki.
Platform tumekuja na vitu vitamu, tukaona yes kweli vitamu, lakini havijawa tena vitamu, vikabadilika kuwa vichungu tena.
Yeah.
Kwa it means kwamba Ruby mnamtumia kama stepping stone, yani kama pap nikitoboa ndo wakina Tunda wanakuja kuja wakina Angela hapa katikati. Is it true?
Okay, labda niweke wazi leo. So unaelewa.
Yeah.
The first time mimi nakutana naye Ruby ni studio kwa Alonem. Sijawahi kumuona maisha yangu yote, unajua.
Okay. Oh yeah.
Na kufika hapo alinicheki D Fighter manager Sarafina. So unaelewa, akaniambia nataka uje uandike wimbo wa msanii wangu. Naomba, aliniomba, so unaelewa, kwa sababu si wote ni familia, so unaelewa. Nakumbuka nilikuwa studio Sinza, nikatoka nikaenda mpaka pale. Sikufahamu kama yeye yupo, nilichojua naenda kuandika wimbo wa Sarafina, so unaelewa. Kwa hiyo nimefika pale, wakanisikilizisha biti ambao ndo my number one ile, yeah, ambayo amefanya na Ruby.
Oh yeah, ile collab yao.
Yes, yes.
Mhm.
So nikaandika wimbo wakaupenda, so unaelewa. Kupenda, lakini nilikuwa na jambo langu pale studio, so unaelewa.
Yeah.
Nilikuwa na jambo langu la katu lile ambalo lilianza kutoka. Nikamwambia bwana, sister, mimi na ngoma yangu hii hapa.
Sister.
Sasa ndio naelezea ilivyokuwa jamani, si ndio?
Twende taratibu taratibu, eh?
Yes, naelezea utamu. Bwana, kwa hiyo na jambo langu ili hapo bwana Alonemo, hebu msikilizishe. Alonemo akamsikilizisha, bibie naye akalielewa jambo. So unaelewa. Akataka kufanya pale lakini akalikataa, akaona kama mapema hivi. Akaniambia, sikia pi, tutafanya kesho hiyo ngoma. Mimi sasa hivi ngoja niondoke.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo aliondoka. Kesho nilijua amenipotezea, so unaelewa.
Mm.
Lakini kesho alinicheki akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko studio kwa Alonemo. Akaniambia basi nakuja tufanye. So tumefanya wimbo pale wakati baada ya kumaliza session, nadhani siku hiyo kulikuwa kuna uzinduzi wa tamasha fulani hivi, siwezi kulitaja.
Okay.
Yeah. Nilienda pale wakati mimi nimemwacha studio anamalizia kuingiza vocals za ule wimbo ambao ni tufanye wote.
Yeah.
Katu sasa hiyo.
Yeah, katu.
Aha.
Unaelewa. Nimerudi nikamkuta pale. Share.
Baada ya kutoka kwenye tamasha ukarudi studio.
Nikarudi studio nikamkuta pale.
Ukamkuta pale. Twende
Lakini by the way nilimwambia utanisubiri, nikitoka kwenye tamasha nitakukuta ama utaondoka.
hiyo mida ya usiku sasa.
Mhm.
Yeah, ni mida kama saa 3 hivi saa 4.
Saa 3 usiku, eh?
Yeah.
Twende twende
Akaniambiaje?
Mm.
Ukinikuta sawa, usiponikuta?
hewala.
Nikamwambia basi kama nisipokukuta nashukuru kwa hii project kwa sababu sijategemea kama ingekuwa hizi kufanya.
Yeah.
So nala akaniambia poa. Kwa wakati nimerudi pale studio ili nisikilize jambo sasa nikamkuta.
Anakusubiri sasa.
Mimi nimemkuta.
Umemkuta, eh? Twende, you are coming.
Mhm.
Kumkuta niko na ndugu zangu bwana Edson Mabele na Bigo Baddest.
Anafika.
Yeah.
Tulikuwa pale. Nikamwambia bwana Iswi tumemkalisha basi nipelekeni basi tukanunua hata chakula.
Oh yeah.
Yeah, so tukawa tumeenda Masaki.
Usiku hiyo sasa.
Okay. Mhm. Sawa.
Tumeenda Masaki kule wakati tunataka kurudi sasa, mambo ya usiku tena. Yeah, vika happen vitu pale pu, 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 asubuhi.
Ha.
Ilikuwa faster tu hivyo yani.
Vikahapenije yani sijaelewa.
Platform sikutaki.
Ilikuwa faster tu hivyo, au sio?
Yeah.
Oh yeah, I like that.
Yani easy like that.
Kwa hapo ndo uhusiano ukawa.
Unajua yani mimi ukiniona mara ya kwanza lazima ushout kidogo, si unaelewa?
How?
Yaani kwa demo yoyote, unaelewa?
Platform.
Yeah.
Anakuja, amefika.
Amefika, eh, twende.
Unaelewa?
Kivipi sijaelewa?
Ehe. No, najaribu kuelezea, na si unaelewa?
Yaani mtu akikuona kwa mara ya kwanza?
Sawa.
Cha kwanza mimi sina mapepe kwanza, si unaelewa? Mimi ni mtu ambaye nipo cool.
Uko calm.
Yeah, nipo cool, si unaelewa?
Mhm.
So baada ya hiyo dina hiyo bwana, vikatokea vya kutokea, mimi nikachukua.
Mhm. Baada ya dina kukawa kuna dina.
Vikatokea vipi sasa?
Baada ya dina kukawa kuna dina nyingine tena.
Wakati nimewapeleka ndugu zangu maskani magetoni, nikamwambia bwana, ngoja nimpeleke mimi.
Aha, hapo sasa ndo tunaelewa.
We gentleman.
Bwana, sinakaa Mbezi.
Aha.
Mm.
Nakaa Mbezi, nilikuwa naishi hapo. So naelewa
Eh.
Mhm. Mm.
njia ni moja, naye anakaa huko.
Okay.
Okay.
Kwa nikasema nimpeleke then mimi nirudi zangu. Kwa hiyo ile kumpeleka, bwana mimi nimechoka, kwa hiyo tukaishia njiani, tukatafuta sehemu tukapumzika, mambo yakawa hivyo.
Oh yeah.
Ndo mkaanzia hapo rasmi sasa.
Oh yeah, just like that.
Kwa nini unasema wewe wadada
Oh yeah.
Yeah.
wakikuona kwa mara ya kwanza lazima wa?
Hapana, yani Labda niseme kwamba kwa kipindi cha nyuma, sio sasa hivi kidogo nishakuwa, alafu ndevu nazo zinatoka, kwa hiyo
Oh yeah.
Ah, kwa unamaanisha ni mara ya kwanza ulikuwa bado kibaby face fulani.
naonekana nilikuwa na kibaby face fulani hivi, si unaelewa?
Kwa mtu akiona lazima apagawe.
Ah, umesema wewe.
Awe.
Platform unafanya poa sana by the way, congratulations kwenye game ya Bongo Flava tukizungumzia new generations unafanya poa.
Shukran bro. Shukran.
Lakini kuna kauli ambazo unazitoa watu wanazichukulia kama kauli tata, hawaamini pale ambapo unajiita wewe ndio king of new generation.
Shukran sana. Yeah. Yeah, kweli. Yeah.
Wewe ndio mfalme wa hiki kizazi cha sasa hivi cha wasanii wapya waliokuja wanaofanya vizuri.
Okay. Yeah. Yeah.
How? Prove it.
Cha kwanza wakati mimi naachia project yangu ya kwanza ya Chuki ambayo wana Dar es Salaam wameipokea, si unaelewa? Ni kipindi ambacho Dayo anafanya cover, si unaelewa? Ni kipindi Lord yupo huko ana hustle, si unaelewa? Lakini ni kipindi ambacho wasanii pia wa lebo kubwa walikuwa wanatolewa, si unaelewa? Lakini niliweza kusimama mpaka sasa hivi niko na ndugu zangu. Kwa hiyo naamini kuna namna fulani nimewa prove kwamba mnaweza mkasimama pasi na lebo kubwa, si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nachukulia kama vile nimewa inspire ndugu zangu, lakini siongelei kwa ubaya. Ni kitu ambacho kipo real mpaka sasa hivi yani, naweza nikasema kwa wanangu, tuna blue party au sio? Blue tick party au sio? Mimi ndo brother. Kwa hiyo nimewaletea kwanza hiki ki blue tick. Kwa hiyo akitaka lazima waniulize, bwana brother, tunapataje blue tick?
Kuwa verified.
Kuwa verify, so unaelewa?
Instagram ya?
Yeah, yeah.
Kupata utambulisho kama msanii ambaye unajulikana, so unaelewa?
Oh yeah.
Tukiachana na hiyo, sawa.
Ehe.
Kwa nini ni brother au sio?
Yeah.
Ukiwasikiliza ndugu zangu ni watu ambao wanafanya kitu the same nachokifanya. That's why nasema
Umewa inspire.
kwamba sisi wote ni kizazi kimoja, so unaelewa? Kwa hiyo ninachokifanya mimi ndo anachokifanya Rodi.
Oh yeah.
Kitu ambacho kimetutofautisha ni kutangulia, so unaelewa? Yaani mimi nimetangulia then wao wakafuata. Kwa Marioo,
Marioo unamweka kwenye generation gani? Mabantu unaweka kwenye generation gani?
kwenye generation yetu sisi naweza nikasema Marioo ni Diamond.
Kwenye generation yenu nyie.
Yes, ni Diamond.
Oh yeah. Kwa hiyo umemtoa kabisa hapo.
Hayupo hapa yani.
Hayupo kwenye hiyo list.
Na that's why kama unamfuatilia Marioo hajaanza kuposti kazi yangu. So unaelewa? Alianza akina Rodi, akina Dayo, kipindi hicho hatukuwa sawa, so unaelewa, lakini alikuwa hivyo tu. Nikikutana na Chino, mwanangu ndugu yako anasikiliza ngoma zako bwana, fresh. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi nikaona kuna haja ya kuweka tofauti sawa.
Wewe na Marioo mlizinguana kwenye nini?
Bwana, kuna kiinterview nilikipiga hicho. Bwana mimi simjui Marioo. Mnakikumbuka kile? Mnakikumbuka sio?
Ni kweli ulikuwa humjui Marioo au ulikuwa tu una draw attention?
So brother, brother, wewe unaelewa kwenye kutafuta ugali. So unaelewa?
Ah, kwa unaamini kwamba ilikuwa ni
Ah.
I like this one, man. I like this one.
Thanks kwa sababu umeconfess.
yeah, mimi
Yeah,
Very good.
Yes.
nachopenda platform ni mtu ambaye
ushaelewa. Yeah.
Very good. Yuko straight.
ananyoka, yuko straight bwana. Baada ya Dina, Dina ikazaa Dina.
I like this one.
Yeah.
Ewa.
Hapo kama Marioo na brother unajua kabisa kwamba
Bro, unajua kabisa bwana, kwenye
Amjui Marioo. Ila sasa hivi anakuambia ndio anakimbiza.
Kwa hiyo ndo maana sasa safari Marioo kaamua kukubless kwenye ngoma yako.
sio kuni bless tu. By the way pia nipo mimi sijasema hayo.
Kuna collab inakuja kati yako na Marioo.
Ndugu zangu, tafanya ngoma isitoke.
Ndo nakuuliza sasa. Ehe.
By the way nipo chini ya Aba Music pia pamoja na PNP, kwa hiyo ni familia tayari.
Yeah. So ni familia. Yeah.
So kama kungekuwa na hizo tofauti zinaendelea, basi hata hiyo kuwa chini ya Aba nisingefanikiwa.
I like that.
Yeah.
I like that. E bana platform, kama una chochote unataka kushare na mafans out there real quick.
Yeah. Bwana, mambo vipi? Tumeenjoy? Bwana, tukiacha yote maneno sijui brother nini. Mimi ninachoomba mtu support new generation. Sisi ndo wenye mziki wa sasa hivi, sisi ndo vijana wenzenu ambao tunaweza tukaongea kauli moja tukaelewana, au sio? Kwa unaponi support mimi, unamsupport Dayo, unamsupport Lord Music, kwa sababu wote naamini tunafanya kitu kimoja na nia yetu ni kuikuza game yetu ya Bongo Flava, au sio? Tunaongea vingi ili kuchangamsha game, game iendelee, tupate attention. All in all, support zenu jamani muhimu, au sio?
Yeah.
Yeah, that's right. Guys, once again, give it up kwa platform right here. Au sio?
Oh, yes.
E bana, keep it up son. Mzuka sana kizazi sana, au sio?
Keep the good spirit, bro.
You already know.
Big Sunday Live. Big Sunday Live.
You guys ready kwa big surprise right now?
Pop, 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 pop.
Make some noise. Ebane, sasa hivi kwenye Big Sunday Live.
Oh!
Make some noise. Hey, everybody, let's go now. Hey, Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi.
Hey! Wey!
Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Zombi babala, Magufuli babala,
Mandonga babalao.
Mandonga babalao.
Makonda babala, Wasafi chama lao.
Mandonga babalao.
Everybody. Mandonga, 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 Mandonga.
Mandonga, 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 Mandonga.
Let's go. Mandonga, Mandonga, hey, Mandonga, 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 mtu kazi, mtu kazi. Hey, Mandonga, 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 hey. Sema woyo, woyo, woyo.
Woyo woyo woyo.
I say woyo, woyo, woyo.
Woyo woyo woyo.
Whoa, whoa. Whoa, whoa. Let's go.
Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Zombi babala, Magufuli babala, Makonda babala, Wasafi chama lao.
Mandonga chama.
Sijasikia. Make some noise. That's right. Mandonga, wasalimie.
Oyo. E bwana wadau, vipi wanangu kwanza?
Wasalimie.
Oya pamoja wanangu. Ya, yani tuko pamoja na Simba. Yani Wasafi wote, yani saluti. Mandonga mtu kazi kaja kuwasalimu leo.
Mandonga mtuni.
Mandonga mtu kazi.
Oh yeah.
Ya, hakuna kutia huruma, Mandonga mtu kazi.
Hakuna kutia huruma.
Yani hakuna kutia huruma.
Sasa.
Ndio.
Yani tuko kwa niaba ya Baba Tifa Dangote.
Oh yeah.
Ndio.
Awakubali wanangu.
Sasa Mandonga mtu kazi.
Oi.
Ninyanyulie mimi huyu mtu kwanza.
Oya mzee baba.
Nimwekee juu juu kwanza unaleta twende.
Leta mic.
Oya mzee baba, nasikia wewe ulikuwa unatamba mwanangu.
Nishikilie.
Leta nikushikie mic.
Usinitulize kwanza. Oya, sio hivyo. Wadau wote wanajua kama wewe ulikuwa unatamba, Ulikuwa unasema huyu kakaa huyo,
Woyo, woyo, woyo. Twende, woyo, woyo, woyo. Whoa, whoa. Whoa, whoa.
Leo watakuwa partner. Ah, Mandonga msamee utamua, utamua.
That's right.
Mimi nilikuwa nataka Mandonga akunyanyue juu kwanza.
Bana, mic ya Mandonga iko wapi? Mic ya Mandonga iko wapi?
Oya Mandonga, nao mic yangu hapa.
Sasa ndio.
Ya.
Kabla tujaja kwenye boxing, kabla hatujaja kwenye ring, tunafanya something different right now kwenye Big Sunday Live. Alafu tutakuja kwenye boxing. Mandonga mtu nini?
Mtu kazi.
Mandonga mtu?
Mtu kazi.
Una special surprise leo kwenye Big Sunday Live.
Ya, na special surprise.
Unataka kufanya performance leo live.
Ya.
Performance gani hiyo?
Yani kwa maana mimi kama Karim Mandonga, yani kwanza na appreciate sana Wasafi.
Ndio.
Yani nawapigia sana saluti Wasafi. Yani miaka nenda miaka rudi, haipingwi yani.
Ndio.
Na leo niko kwa niaba ya Wasafi Platinum.
Ndio.
Yani nina mengi ya kusema. Yani nina nyimbo moja hilo la Diamond, namuelewa sana Simba. Yani na lile baba wanasema nyumbani kwetu Mbagala, nyumba hapa mbele Jalala.
Unataka kutuimbia hiyo, si ndio?
Au vipi? Oyo.
Unataka kutuimbia hiyo live.
Ai.
Eh bana, Mandonga anatuimbia live right now.
Yani hapa na ngoma nyingi za mzee Platinum.
Sasa chagua moja afu tuimbie.
Unataka nikupe moja sio?
Moja afu tuimbie.
Mbagala hiyo, twende Mbagala.
Au vipi?
Chagua moja afu tuimbie.
Baridi sio mbaya.
Ndio.
Tunaliacha hilo kwa nyumbani kwetu Mbagala na ngoma nyingine Mandonga mtu kazi nakupa goma gani unajua? Yani nenda kamwambie lile, si unajua?
Ndio.
Yani nenda kamwambie kwa niaba ya Simba yani.
Twende kazi baba, twende kazi.
Wanasema nenda kamwambie, aha, ninavyompenda, aha. Eti mapenzi mimi naye bado, aha. Eti si nini na nini, aha. Eti mapenzi sasa hivi fungate, mapenzi hayana thamani, eti wanaopenda wako wachache, yani wengi wanatamani. Oh, wasidanganywe na gari, wasimwambie sijui tafadhali. Oi.
Make some noise. Eh bana Mandonga, tupige story right now. Hold up. Eh bana Mandonga, tupige story right now.
Oya.
Ose bana, tupige story kidogo mwanangu.
Ya. Pamoja sana.
Mandonga mtu kazi.
Mandonga mtu kazi hapa.
Hatari wewe.
Yaani hatari sio poa.
Sasa mimi nataka kwanza tuanze kupiga mastori, au sio bana?
Pamoja sana mwanangu.
Alafu tuenda kwenye mapicture challenge. Nataka kwanza nisikie kwa upande wako.
Ya.
Watu wameongea mambo mengi sana kuhusiana na pambano lako, lakini wengine wameongea kama vile umekuja kwenye boxing uzeeni ukiwa una umri wa miaka kama 43 hivi, wakati ndo umri ambao maboksa wengi duniani wanakuwa na staff kama kina Tyson, kina Mayweather.
Yeah. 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 Okay. Yeah. Yeah.
Kwa nini umekuja kwenye boxing watu wanasema uzeeni miaka 43?
Unajua nikwambia kitu kimoja. Yaani kaa ukijua, yani amini usiamini. Mimi naamini mzee anaokokewa moto nyumbani. Ila ana survive sio mzee, ujue ni simba wa vita.
Ndio. Lakini hapo hapo inadaiwa rekodi zinasema umeingia katika mapambano 6 katika maisha yako ya boxing. Katika haya mapambano 6, mapambano 4 yote umepoteza. Mapambano 2 umetoka draw 1 na 1 ukashinda. Ila mapambano 4 umepigwa.
Ya, yani najua kuna vingi napenda kuambia washabiki wangu. Kwa nini wanampenda Mandonga Mtukazi?
Ndio.
Yaani Mandonga Mtukazi sio jina unalikuta dukani limewekwa kwenye lebo. Mandonga Mtukazi ni ngumi mzee. Yaani ngumi ndo Mandonga.
Ndio.
Na Mandonga alipoanza ngumi, kuna masupastar unawajua Bongo sasa hivi. Mandonga anacheza ngumi, wao hawajui kucheza ngumi, lini wanacheza.
Kwani?
Yaani nikikutajia sasa hivi unaweza ukashuka yani.
Okay.
Unawajua wewe wanatangaza taifa la Tanzania. Yaani wanaotangaza taifa la Tanzania, masaa wote unawajua.
La Tanzania.
Hawajaanza ngumi kabla ya Mandonga Mtukazi.
Kwani Mandonga,
Oya.
umeanza ngumi lini? Kwa sababu watu wanajiuliza kwamba kuna mastaa ambao yani kwani wewe kwa nini lini ulianza ngumi?
Umeanza uzeeni.
Bwana mimi nimeanza ngumi long time ago. Yaani kuna mtu mmoja wanamuita Makonde Francis Cheka.
Ndio.
Cheka ndio.
Sasa Cheka anatoka kwao Makondeni, anaingia ndani ya mkoa wa Morogoro, anakutana Mandonga Mtukazi, alafu kazi yangu ni ngumi.
We.
Okay.
Afande Sele katoka jeshini kipindi hicho.
Ndio.
Sisi ndio wababe wa mkoa wa Morogoro, tunamlinda Simba wa,
Oh. Ndio. Lakini Mandonga.
Mandonga.
Mwaka gani huo sasa?
yani Simba wa Morogoro anatamba, unaona fursa zake zote mpaka anachukua ufalme wa Ramsi sijui nini.
Ndio.
90 na ngapi ile lilo?
Yaani sisi ndio makingi wenyewe, kwa sababu mimi nimeanza ngumi toka 91 mzee, napigana ngumi.
Na moja.
91.
Yeah.
Hey.
Okay. Jina la Mandonga limetokana na nini?
Yes.
Hii Mandonga kwa sababu ya ngumi yani.
Ah, Mandonga.
Ngome jiwe.
Mimi naitwa Karimu.
Ndio.
Karim.
Jina langu lilozaliwa nalo naitwa Karimu Waridi Saidi.
Ndio.
Okay.
Ila Mandonga kwa sababu ya ngumi. Yaani ngumi yangu ni nzito mzee.
Hatari sana.
Na ukiona bondia yoyote yani kakutana na Karimu Mandonga Mtukazi yani, akitoka salama anakwenda kutambika kwenye
Ndio.
Lakini Mandonga, watu
mizimu yao.
Ndio.
wanajiuliza kwa nini pambano la juzi sasa Mandonga mtu kazi kapigwa?
Na kaoneka.
Yani iko vipi nikwambie kitu kimoja labda. Kwa nini Mandonga wamesema ana mapambano 6? Sasa nataka nikupe leo flyer usikie ni flyer ya Mandonga Mtukazi.
Tupe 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 tupe.
Tupe tupe tupe.
Yaani Mandonga Mtukazi, washabiki wangu wote mnisikie yani. Yaani najua wanavyowakilisha hapa nawakilisha kama Simba vile. Kwa sababu Mandonga mapambano yake mengi kacheza katika wanasema analogi.
Okay.
Analogi, sio kidigitali.
Yaani hii masuala ya kidigitali yalikuwa hajatamba.
Yeah.
Mimi mpaka sasa hivi nimecheza mapambano 12 wanangu.
Okay.
Na umeshinda mangapi?
Ya, katika mapambano 12 nimeshinda mapambano 6, nimetoa draw 1. Ndio maana nikaitwa Mandonga Mtukazi.
Okay. Mtu kazi. Lakini Mandonga mtu kazi, inaonekana pambano lako na Kaoneka, watu wanasema yule ni bondia ambaye alitangaza kwamba anakuja kustaafu. Kwa hiyo kupoteza mechi au pambano la mtu ambaye anaenda kustaafu afu unapoteza, inaonekana ni kitu kibaya kwa upande wako.
Yaani kwangu mimi Mandonga Mtukazi, yaani mimi kazi nimeipenda mzee, afu sio masiala ujue.
Okay.
Hakuna binadamu duniani anapigwa afa anashikilia.
Ndio.
Bwana mimi hasa jifikirie.
Ndio binadamu wa kwanza wewe.
Wewe jifikirie sasa ndiye nikikupiga wewe unakuwaje?
Lakini Mandonga hapo hapo, unajua watu wanasema hivi kwenye mapambano kama haya Mandonga, watu wanasema kwamba inawezekana mtu akawa anauza pambano. Yaani anauza apoteze ili aingize mkwanja. Wewe umelipwa shilingi ngapi kupoteza ile pambano?
Oya mwanangu, kitu kimoja nikupe yani kwamba najua vitu vingi vina fursa hapa kufunguka. Alafu umempata bondia ambayo katika ulimwengu huu ni bondia pekee Mandonga Mtukazi ambayo yuko free yani.
Ndio.
Yaani yeye ajibanibani kila sehemu. Anapopigwa anakwambia kapigwa. Yaani yuko hivyo kwa sababu yani nikwambia hivyo.
Okay.
Yaani kitu kimoja Karim Mandonga Mtukazi, yani mapambano yangu yaliyokuja kuwafurahisha watu. Wanasema Mandonga kapigana mapambano 6.
Ndio.
Mandonga pambano moja kashinda, moja katoa draw.
Draw.
Sasa leo tukiingia kwenye rekodi tukauliza walioweka rekodi ya Mandonga, mapambano 6 hayo kapigana pambano gani na pambano gani, wananchi ambao wanalifahamu utaambiwa hamna kitu kama hicho, never.
Okay.
Sasa ndo una
Samahani kidogo, na maana nikiongea hivyo na maana zangu jua.
Wacha malize,
Ndio. Rekodi zile.
Mandonga mapambano yalompa chati na mapambano yalojulikana Mandonga ni mapambano mawili ya kimataifa.
Ndio.
Ni
Okay.
Okay.
pambano la kwanza alopigana Mandonga akapigwa raundi ya kwanza.
Ndio.
Na pambano alopigana Mandonga kapigwa raundi ya 4.
Ya 4.
Hayo mapambano wa Tanzania, wa East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania wanayajua.
Wanayajua. Ndio.
Lakini from nowhere hamna pambano lingine la mtu Mtanzania ukimuuliza Mandonga mtu kazi, pambano gani kapigwa?
Ndio unaulizwa hili la juzi ulilipwa shilingi ngapi?
Ulipwa shilingi ngapi kupoteza pambano?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Hakuna binadamu anaweka mwili wake akwende kupigwa. Yaani kama hapa nimekuja Wasafi na waambia washabiki wale, oya jamani, mjipange, Mandonga anakuja mlipige.
Ndio.
Hivyo kuna binadamu wa hivyo? Hakuna anaopenda kuonewa katika dunia ya leo.
Okay.
Sasa katika mapambano duniani unataka kuchukua ubingwa gani?
Yaani mimi hapa katika uzito wangu, yani katika uzito wangu Mandonga mtu kazi nacheza kilo 76.
Yeah. Ndio.
Yaani uzito wa WBO unanihusu mzee, alafu sio kuuliza hilo.
Ndio. Oh yeah, ndio malengo yako hayo.
Lakini
Yaani unanihusu.
Yeah.
Mandonga, subiri. Watu wengi wanasema kwamba katika mapambano yako yote ambayo umepigwa ndio umehit. Unadhani kwamba siku ukishinda utakuwa star kama hivi? Kwa sababu yote ambayo uliopigwa ndio umeenda mjini zaidi. Kwa watu wanaangalia upepo kwamba Mandonga akipigwa ndio anapata endorsement, Mandonga akipigwa ndio anazidi kuwa star. Lakini siku ukishinda watu kama anakausha.
Sasa hilo linaokuja mzee. Kwanza nimecheka kwanza kwa niaba ya, unajua? Yaani nimekuja na ujio mpya, anakuja na ujio mpya wadau wangu. Yaani nakuja na ujio mpya.
Yeah.
Wanasema hivi, sea never dry and man don't cry. Yaani bahari haikauki na mwanaume hawezi kulia.
Oh yeah.
Yaani bahari haikauki na mwanaume hawezi kulia.
Sawa.
Sea never dry and man don't
Ndio.
Man don't cry.
cry.
Yes.
Yaani maana yake anayekuja mbele atapigwa ngumi kama ngoma.
Sasa Mandonga, nataka nikuulize swali moja. Upo tayari kufanya pambano la marudiano tena na Kaoneka?
Yaani sio Kaoneka, sio Kaoneka. Kaoneka ukiniambia Kaoneka namuona ni mtu muoga. Kwanza kwa sababu nikwambia mtu muoga, Kaoneka mbele yangu hawezi kuperform.
Tunaomba nishike mic.
Yeah.
Push up 50 kwanza, tunapasha kwanza.
Twende kwa Mandonga.
Nipe drums, push up 50 right now.
Mandonga mtukati. Moja, twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50.
Mandonga, Mandonga.
Mandonga, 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 Mandonga. Bana Mandonga, ndio.
Mandonga, Mandonga. Ah.
Pola, pola, pola. Mandonga, shika hapa mic. Challenge ya push up tumeshaimaliza.
Kweli, kweli huyu mtu kazi.
Sasa kwa sababu Mandonga ni mtu kazi, challenge ya push up tumeshaimaliza.
Ndio.
Na umesema ngumi yako ni sawa na nini?
Yaani hii inaitwa ndonga mtu kazi.
Ndio.
Yaani ngumi ni ndonga.
Ndio. Ngumi ni ndonga.
Ya.
Sasa nataka tufanye challenge nyingine right now. Tunataka tulete tofali alafu Mandonga apige ngumi, avunje tofali.
Sio tofali tu.
Ndio.
Yaani na uwezo kivunja kichwa cha mtu.
Sasa tulete tofali hapa.
Maana tofali ni kitu kisichosema ila binadamu, tofali ni kitu kisichosema ila kuna mtu anaweza akasema kichwa changu kinauma, maana ni ndonga hiyo.
Mandonga, tofali unavunja?
Okay.
Ya.
Mandonga.
Mandonga mtu kazi hapa.
Mtu kazi.
Hatari sana.
Ya, afu wewe pamoja sana
Bendera ya kuzimu hiyo.
Sasa Mandonga, sasa hivi tunaenda kwenye picture challenge, au sio bana?
yani. Yeah. Yeah.
Utatazama hapa big screen alafu tutapiga mastori, au sio?
Geukia huku Mandonga.
Wala haina noma.
Hapo
Huku huku hapa
Yeah.
It's picture challenge right now. Pale tuko na Mwakinyo.
Oyo. Oi, oi, oi. Oi, asikia.
Yes.
Sema nini?
Mandonga ana vibe sana.
Tusiweke picha mwanangu.
Twende kwenye picha.
Yaani tripu mchanga, tripu kokoto.
Sawa, sawa, twende taratibu.
Show show, bendera chuma, mlingoti
Show show.
Basi.
easy, yani easy power.
Hatari.
Tripu mchanga, tripu
Sasa sikiliza Mandonga.
Yeah.
kokoto.
Sikiliza sasa swali. Pale kuna Mwakinyo, kule kuna Twaha Kiduku, si ndio?
Yeah.
Yupi kati ya hao ukiingia naye kwenye ring hachukui raundi tatu?
Yaani nimekwambiaje unajua?
Raundi tatu yupi hachukui?
Sikia, kuna vitu fulani wanasema hivi, mwanafunzi kabla hajaingia kwenye mtihani unamwangalia experience yake kwanza.
Ndio. Ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
Yaani huko bendera chuma, mlingoti chuma, huyo ni mdogo wangu, ngumi kajifunzia kwangu. Ndio maana nikikwambia leo kuna masaa type yangu umepitia kwangu, wewe huwezi kukubali.
Ndio.
Ukikaa na Kiduku muulize, bwana Mandonga mtu kazi unamjuaje?
Ndio. Ndio.
Atakwambia Mandonga achana naye kaka mkubwa yule.
Ndio.
Yaani hawa huyu tumempandisha sisi. Sawa, kwenye mikono yetu.
Ndio. Kwenye mikono yako.
Kacheza spa na sisi na ndio unamuona leo anajulikana Kiduku wa mkoa wa Morogoro.
Ndio.
Morogoro.
Sawa.
Achana na huyo hapa, huyo Hasani Mwankinyo. Huyo Hasani Mwankinyo huyo aniambii kitu. Kwanza tuna ligi naye sio poa mzee.
Ndio.
Yaani huyo yaani hata ukisema bure tunabwaga naye kwa sababu huyo sijua kasha kanyaga afu kacheza yani.
Mna ligi nzito. Okay.
Yeah.
Sasa ikitokea kwa mfano unaingia kwenye ring sasa hivi, kati ya hao mabondia wawili, yupi achukui raundi tatu?
Nimekwambiaje? Yule mdogo umemwona yule? Yule mtoto yule pale namappreciate miaka buku kwa sababu gani?
Kiduku.
Kwanza huyo anti-type yangu, nikwambia kapitia katika mikono yangu.
Ndio.
Yule ni mdogo wangu afu anajua Mandonga ni mtu gani.
Kwa hiyo Mwakinyo wamalize raundi tatu.
Huyo mtoto wa Kitanga huyo hana fagio kwetu.
Okay.
Hana fagio.
Kwa hiyo mtoto wa Kitanga sawa, twende kwenye nyingine.
Yeah.
Twende kwenye nyingine.
Peleka mzigo baba.
Tupeleka mzigo baba.
Yeah, kwa niaba ya Simba.
Shaban Kaoneka, Magambo Christopher.
Yeah.
Hawa wote hawa wamekuchapa KO.
Yeah.
Au sio bwana?
Ndio.
Magambo raundi ya kwanza, Kaoneka raundi ya nne.
Yeah. Yeah.
Unataka pambano lipi lirudiwe hapo?
Yaani hapo umeona hapo nilipokaa hapo.
Ehe.
Sio pambano lipi lirudie. Yaani hawa wakae wajadiliane kwa sababu hawa wameungana unajua. Ndio maana Diamond alikwambiaje?
Ehe.
Hata wakiungana matusi kututukana, yani Dangote baba lao.
Ndio. Ndio.
Yaani hawa hata wakiungana Mandonga ni baba yao.
Ndio.
Mandonga babalao.
Mandonga ni baba lao.
Umeelewa eh?
Ndio. Sasa Mandonga.
Kuna namna Mandonga utatua leo ya.
Sasa unataka pambano lipi lirudiwe? Tumalize hapa afu twende nyingine faster.
Yaani nilichokwambia hivi. Yaani nikikwambia hivi namaanisha neno yani.
Kati ya Shaban Kaoneka, Magambo Christopher. Ndio.
Kwa nini nakwambia hata wakiungana Mandonga kumshusha hawezi?
Wewe unahisi nani atachezea
Yaani Mandonga
Eti waungane.
mkirudia pambano?
baba lao. Yaani hao wote ukiwaambia bwana tunarudia mzigo na Mandonga hata kesho asubuhi.
Wote wanawatoa?
Wanahanya kwa sababu si watu wa kuungana.
Sawa.
Baba lao nipo.
Sawa, twende basi kwenye nyingine.
Mimi yoyote hapo wakidaki, yani yoyote akipita mbele namnaye.
Kwa hiyo wote wanakaa. Aya, kuna Mike Tyson.
Tena na uchungu nao vibaya.
Sawa, nyingine hii hapa. Mike Tyson, Evander. Au sio bana?
Mabaya, bwana wewe mtu hatari.
Hapo hatari wewe.
Yaani wewe noma mzee.
Nani role model wako katika boxing?
Oya mzee baba, sema nini mwanangu?
Nani role model wako?
Yaani huyo hapo huyu nini wao vipi? One love mwanangu, yani miaka buku.
So role model wako Mike Tyson.
Mike Tyson.
Haipingi huyo.
Mike Tyson.
I like that.
Oya kamkubwa ndo katufundisha ngumi duniani mwanangu huyo.
Oh yeah.
Yaani mfalme wa ngumi duniani. Ukiona vijana wengi wamepigana mpaka leo kila mmoja mimi bondia, mimi bondia. Mike Tyson.
Sawa.
Na kati ya hao Mandonga sasa yupi hapo ukiambiwa ingia naye mpambano uwezi ukathubutu?
Dai bwana Michael Tyson hata kidogo sigusi yani. Yaani Michael sigusi yani. Ila kwa Evander anajitoa mwanga mzee.
Unajitoa mwanga.
Navaa mabomu bora kafia uwanjani. Yaani bora nikafia uwanjani, washabiki wangu kama walivyosema, Mandonga hata ukifia uwanjani, si bado tunakupenda tu. Nakufa naye huyo.
Sawa. Sawa, on to the next one. Twende kwenye nyingine. Peleka mzigo baba. Pale kuna warembo, kuna Irene Uwoya, kuna Hamisa Mobetto. Mrembo gani kati ya hawa? Chagua mmoja ambao unamzimika.
Yaani Jacqueline Oya na Hamisa Mobetto.
Irene Uwoya, Hamisa
Yeah.
Mandonga relax basi.
Mobetto.
Oya, sema nini mwanangu? Huyo Mobeto mwanangu sio poa.
Sio poa hiyo.
Yaani hizo yani yeye haipingi yani. Yaani Mobeto nimuelewa yani.
Mobeto unamuelewa?
Yeah.
Sawa, twende kwenye nyingine, on to the next one real quick. Kuna Baba Levo, kuna Mwijaku. Unahisi nani sasa hivi anaweza kawa msemaji wako?
Oya, sema nini wanangu? Sema tuende mbele na kurudi nyuma au vipi?
Ndio.
Katika machama yapo unajua kila mmoja kila shetani na mbuyu wake.
Ndio.
Au vipi?
Ndio.
Ila mimi namappreciate yule pale mwamba yule. Umeona yule Mwijaku yule?
Anaitwa nani huyo?
Mwijaku yule.
Yaani Baba Levo ni damu yetu afu chama letu.
Ndio.
Ila Baba Levo inabidi atulie yani kwa sababu kwa Mwijaku namuelewa sana. Leo nyewe si nilikuwa nao muda fulani.
Sawa. Ndio.
Yaani nilikuwa nao one time fulani lakini ile Mwijaku sio. Yaani appreciate yani si unajua
Appreciate it. On to the next one, let's go. Twende kwenye nyingine.
Najua wote Wasafi timu lakini namkubali Mwijaku wanangu
Sawa. Twende kwenye nyingine hapa. Kuna Floyd Mayweather, kuna Manny Pacquiao.
Oi, oi. Oi.
Yupi unahisi ni noma sana kwenye boxing?
Oya, oya mwanangu, sikiliza ujue.
Na kusikiliza.
Yaani duniani hakuna mtu wa kumfananisha wala kumtofautisha yani zaidi ya nabii wa ngumi ni mmoja tu, Fred Mayweather.
Yeah. Ndio.
Je, yala hilo
Nabii wa ngumi.
Oh yeah.
JR hiyo.
habari ya mjini hiyo.
Aya, on to the next one, let's go.
Yeah.
Mandonga ana vibe muda wote yani.
Dai bwana, yani sio poa kwa sababu MC mwenyewe ananipa utamu yani mpaka namuelewa yani.
Okay. MC
MC huyo.
Namuelewa sana, namuelewa sana yani.
Mandonga, pale kuna mapenzi na pale kuna kuoga.
Oi. Yeah.
Chagua kimoja, unataka mapenzi, unataka kuoga.
Mapenzi na kuoga. Dai bwana, kuoga sio lazima ujue. Kuoga sio lazima. Yaani kuoga sio lazima.
Kuoga sio lazima.
Yaani kuoga hiari mwanangu. Kwa sababu ukitaja mapenzi, yaani mrembo mwenyewe anaweza kuogesha kwa romance tu, unaoga tu mzee.
Oh, utaoga.
Yeah.
Mandonga, on to the next one, let's go.
Oi, oi.
Twende kwenye nyingine, peleka mzigo baba.
MC unampa vibe sana Mandonga.
Oi. Nay wa Mitego na Dudu Baya. Yupi unahisi likipangwa pambano hawezi kutoboa kwako?
Oya, Nay wa Mitego
Na wewe au Dudu Baya, yupi unahisi kati yao likipangwa pambano lenu watoboi?
na Dudu Baya. Wote anatoboi hasa watu kazi zao music hawa. Hasa mimi si Ndonga mtu kazi mzee.
Music.
Yaani mimi kama ninavyokubali kwenye kazi zao na wakiingia kwenye kazi zangu na wapiga wote. Yaani wote yani.
Hata wakiungana.
Yaani hiyo ndio kazi yangu Ndonga. Ndonga napenda ngumi usiku na mchana babu.
Sawa. Tumalizia mwisho Mandonga. On to the next one, let's go. Kuna Wema Sepetu le Madam, Auntie Ezekiel. Yupi akikukaribisha chakula cha usiku utaenda?
Bwana, huyo Sepetu habari ya mjini mwanangu. Yaani kusema haipingiki mwanangu.
Sepetu habari ya mjini hiyo.
Oya, kusema sio? Awe Masepetu haipindiki mwanangu. Yaani amini hata akiwa bibi yani leo hizi yani saluti zote yani.
Pingiki. Yeah.
Yaani mwelewa sana kitambo tambule yani toka masista wa mjini si unajua?
Toka muda ule.
Yaani Wema Sepetu habari ya mjini yani.
Peleka kazi baba.
Yaani kama akinipelekea msosi mwanangu, naweza nikaomba na kulala hapo home.
Ndonga mtu kazi.
So that's it kwenye picture challenge right there. Mandonga, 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 sema Mandonga, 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 Mandonga. Woyo, woyo, woyo.
Oyo, oyo, oyo.
Hey, woyo, woyo, woyo.
Oyo, oyo, oyo.
Mandonga, Mandonga, Mandonga una vibe sana.
Oyo, oyo, oyo. Yeah.
Kwa siku unakula msosi kiasi gani?
Yeah, afu katika kuhusu mpango wa menyu yani.
Ndio.
Kwa upande wa menyu niko vizuri. Sio poa yani.
Unaondoka na kilo ngapi yani? Kwa mfano mchana tu.
Yaani kwa sababu ile kama mchana nikipata tena kilo 1 sio mbaya.
Kilo moja ugali hiyo.
Kilo 1 kuku mzima na shuka.
Unaondoka kuku mzima.
Yaani bila shida.
Bila shida.
Na asubuhi napata chapati 6, supu ya 3000, chai ya maziwa kama vikombe 4.
Ha, asubuhi hiyo.
Ya, na maji muhimu lita 2.
Usiku?
Yaani sema usiku sasa kidogo tu tunakulaga ku relax kwa sababu usiku wanasemaga minyoo haifanyi kazi. Si unajua?
Inakuwa imelala.
Usiku minyoo inalala sana. Ukipata kiugali robo kidogo, ukisua na vindizi nini, kiaina tu.
Vya kuchoma.
Vindizi vile vya kuiva vile. Si vinaenda kulainisha mzigo?
Okay.
Sasa Mandonga bana umetrendi sana ise. Siku ile ya pambano umepostiwa na mastaa kibao. Mimi nataka kujua kwanza uliichukuliaje, uliipokeaje, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanakuposti, wengine wanaona Mandonga umetuangusha mwanangu, yale magogo yote nini, lakini mwisho wa siku umeangukia pua.
Yaani unajua kwambia sister, siku yoyote yani amna star anaopenda kuishia njiani safari yake.
We,
Yaani kila mmoja anaotaka ustaa safari yake afike mwisho. Ila Karim Mandonga mtu kazi, safari yake haijafika mwisho. Ndio maana wadau wangu wengi yani hawajanikubali kiaina.
Bado.
Wamenikubali kweli, si ndio maana wamekufa big up wanakuambia Mandonga, hata ukifia ulingoni, yani sisi tuko na wewe tu.
Mpaka dakika ya mwisho hiyo.
Yani hivyo.
Hatari hiyo, hamna kukata tamaa hiyo.
Yaani hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. Na one day yes sasa sister.
Hatari hiyo. Ndio.
Yaani akija kupigwa mtu ulingoni na Karim Mandonga kwenye hii digitali mitambo inaonyesha onyesha, hata kama uko homo sikio ugali utaacha kula. Wallahi bilahi ninavyokuambia.
Lakini Mandonga zile mambo zote zilikuwa ni za nini? Mara ulikuwa unatishia watu wakaona da Mandonga akiingia uwanjani leo anaua.
Yaani mimi sister na kitu kimoja yani wanaonijua sina mbwembwe yani. Yaani mbwembwe yani sina, kwa sababu mimi yani ni mzee wa kazi. Kuna watu wengi walisema Mandonga na mdomo ana maneno mengi na nini. Sasa mdomo unaweza wewe ukatoka na mdomo wako omo ukaingia ulingoni kwa mdomo. Ulingoni watu wanakwenda kupigana. Mfano hai kama nilivyovaa hivi, professional yote anaingia ulingoni akiwa amevaa hivi.
Ndio.
Anakwenda kupigana.
Ndio.
Kwa hiyo anapokwenda kupigana yale masuala ya ujanja ujanja zamani hiyo kusema oh si unauza mechi ili nipate viela, hivyo viela utapewa shilingi ngapi wewe? Mwenzio anapewa 200,000, wewe unapewa 200,000. Huyu anapewa milioni, wewe milioni. Unamuuzia nani kazi?
Okay.
Yaani siku yote yani katika wanangu wote, wadau wote waliokaa hapo, washabiki, masista na wanaume wote. Siku yote mkidondoka ndani ya mkoa wa Morogoro. Yaani ukimuulizia mtu Mandonga yani sifa zake zote unazopata za nidhamu tu mwanangu. Yaani sifanani mimi nilivyo na matendo yangu. Sasa sijawahi kupigana mtaani. Yaani mtaani wananiheshimu, mtaani wadogo wanani respect vibaya kwa sababu wanajua da kaka mkubwa huyu anayaweza afu anaga tantanta yani.
Okay.
Okay.
Sikoge hivyo yani.
Sawa.
Safi.
Mandonga, mimi naomba nikuulize hili swali personal kidogo. Personal kidogo cause watu wengi waliposti pia ile clip wakati ule mkono umekuja ile ngumi afu kama Network ikakata hivi, network kama ikazima hivi. Turudi ile siku ule mkono ulivyoingia. Yaani network ilikuwaje?
Yaani kuna kitu kimoja labda hatujakijua kwa sababu hatujaingia kwenye makazi hayo au vipi?
Ulihisi nini pale?
Ila aloingia kwenye kazi hayo anakupa sila urembo. Mabondia wengi wanakuwa waoga kusema. Ndio maana mimi Mandonga, ndio maana Mandonga mimi nimezidi kuwa star.
Ilikuwaje pale? Tueleze.
Yaani napigwa afu nazidi kuwa star.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa sababu unajua sababu gani?
Ndio. Sababu.
Watu wanataka kuuliza swali, wewe mwanangu, mbona mapigo ile moja miguu juu inakuwaje?
Ndio. Na ndio maana nimekuuliza hilo swali.
Ushaelewa? Baadaye unaanza utemi, wewe nani kapigwa moja, nani kapigwa moja? Kumbe unazidi kufeli au vipi babu?
Ndio, ilikuwaje ile?
Wanaokuuliza washabiki wako inabidi ueleze kitu ambacho
Kuwa mkweli.
Ndio tueleze.
kipo. Mimi fighting yangu sio kwamba ilikuwaje, yani fighting yangu aliyoona na akakaa kwenye TV akaangalia pambano. Yani kwamba Mandonga kacheza ngumi kuanzia raundi ya kwanza, ya pili, raundi ya tatu, raundi ya nne kadhibitiwa. Yani nimedhibitiwa kiuwezo babu, uwezo wangu ule.
Kiuwezo.
Ina maana uwezo wangu nilipanga gia lakini gia zangu ziliishia pale. Ya, ina maana mwenzangu alinzidi tekniki. Ni mchezo wetu, mchezo wa makosa. Ukifanya kosa moja na mtu anatumia nafasi moja hiyo hiyo.
Umepoteza.
Opportunity.
Yeah.
Kwa hiyo one mistake one goal yani.
Sasa ule mkono ulivyofika ule, maana kuna wakati kama network ilikata hivi.
Ilikuwaje?
Hadi mdomo ukaenda, yani mdomo ukaenda pembeni hivi, yani kama tukaona
Yaani kwa mfano tunasema hivi, umekaa sehemu mawasiliano network inapotea ya simu. Ikipotea network maana yake ni mawasiliano sio yapate.
Yeah, nakatika.
Basi hata mwanadamu akipigwa ngumi network inayumba. Kwa hiyo ukiyumba maana umepotea yani.
Ndio maana pale ukanyosha mikono, sio?
Yeah guys, give it up kwa Mandonga right here.
Oi.
Bana Mandonga. Imekuwa poa sana kuwepo na wewe hapa. Ongea na mashabiki zako ambao wapo hapa na ambao wanakutazama kupitia TV Wasafi TV.
Ya, oya wadau wangu we. Yaani wote kwa pamoja sio na masista yani. Nasema vipi unajua Mandonga mtu kazi hajachoka kuacha ngumi. Yaani bado anapenda kupigana ngumi. Kwa hiyo natoa support upande wenu. Oya wanangu, Mandonga anapenda ngumi.
Ngumi.
Sio kupigana mtaani, yani tupigane ulingoni, tuendelee na maisha yetu kufaulu. Ila sasa hilo lijao wanangu, hilo lijao la mwezi wa 12.
Ndio.
Karim Mandonga tunamjua mtu kazi, nacheza pambano la ubingwa la kimataifa. Yeah, nacheza pambano la ubingwa la
Kimataifa.
Taifa.
kimataifa.
Ndio.
Hilo pambano litakuwa jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Nakutana na Mkongo. Yaani wale Wakongomani wale. Nakutana naye mmoja huyo. Ila sasa kitachomkuta anapigwa ngumi kama ngoma na Karim Mandonga mtu kazi. Yeah.
Mandonga maneno yataishi haya ujue.
Ebane. Ebana Mandonga, imekuwa poa sana kuwepo na wewe hapa.
Yeah man.
I hope you guys mmeenjoy, au sio? Kizazi sana.
Oh yeah.
Ebane, until next time, si ndio? We are done. By the way, tuna another surprise kwenye Big Sunday Live on your TV.
Oh yeah.
Wasafi TV, Africa is watching. You already know you're rocking with the best, minute the MVP, half man, half amazing, Lil Omi, the king of interviews, TZ Most Wanted, Niko na yule girl with Morento right here.
Mimi nataka Oh yeah. Amegala.
Ray Mshana aka the Young King Pass. Siku hizi ananiita Deleke mtoto Masaki basteka kidogo. Wabongo na mambo na mbwembwe.
Big Sunday Live. Big Sunday Live.
Eh. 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 Watu. Wadie. Mkono ni Keivanti. Wamasha wakiniona nasema Keivanti nitavuruga huko kitaani. Yo guys, mambo vipi? Mko guli? Wajipigeni makofi, imependeza kinyama. Da. Oh, hivi Big Sunday ndo mnapendeza hivi? Hivi unajua kuna kuvaa ukapendeza, alafu kuna kutupia na kuna kudrip. Wa wanangu wenyewe medrip kama ile mshana kadrip yani. Yaani kudrip ni ile ni level za juu. Sasa mwanangu utajuaje kama umevaa umependeza kama uko ghetto na wanao? Yaani ile mwanangu kwanza utajua tu kama umependeza. Ni ile wana wenyewe watashtukia tu kwamba oh, msela ana mtoko. Ile umechili zako tu kuna kama mwana oh mwanangu. Vipi mwanangu kuna pisi nini? Hapo mwanangu umetupia. Lakini kiona mwana kaongea neno afokatia na tusi. Oya kudada dadeki. Mwanangu una mtoko nini? Hapo umedrip. Lakini mwanangu ukijua hujapendeza. Oh mwanangu kwanza yani wana habari na wewe ghetto yani. Kila mwana yuko busy na harakati zake.
Alafu wewe ndo unaanza kujipendekeza. Oh wanangu, oh mtoko vipi? Unajiangalia angalia nini? Alafu na wana na wenyewe wanavyojua kukupa moyo. Kuna mwana mmoja anakuangalia juu mpaka chini. Wasema nini mwanangu? Hiyo hip hop. Hip hop ina kumtokea mtoto. Sema nini mwanangu, si mtu wa kacha. Yaani kitamaduni music. Kitamaduni music na kumtongoza. Speaking of kutongoza, oh, ni kazi kweli kumtongoza mtoto au kumwimbisha mtoto kwa Kiswahili. Kiswahili fasaha na mtoto akakaa ndani hivi. Ni kazi unless uwe na vitu hivi viwili kwenye kitu, unless uwe na kitu kimoja kwenye hivi vitu viwili. Uwe na pesa au maarufu. Alikiba ni maarufu na ana pesa. Ndio maana kwenye nyimbo yake pale, nimejaribu kujificha kumbe chaka langu ni hapa. Chaka langu ni hapa. Na watoto mkajisnap, chaka langu ni hapa. Chaka. Just imagine hapo mtoto wa kike umeshika simu ya bebi wako unakuta amekusave chaka langu. Chaka. Na una hela. Oh, kutongoza Kiswahili ni kazi. Kiingereza unajua Kiingereza ni simple. Kiingereza uongo ni mwingi. Yaani unamwambia mtoto, no baby, I can take you to the moon and back. Moon and back na una hela. Kwa hela gani? Lakini Kiswahili? Oh, Kiswahili kwanza unaweza ukapiga swaga zenyewe kasoa. Sikia. Mimi niko pale UD nasoma stashahada ya elimu nafsi. Yaani kwanza unasomea ile uganga fulani na kujua kumbe ni saikolojia. Kabla sijaendea kuchokoza mada, kuchokoza, ningependa ungepata sharubati ya tofa na vibanzi vya tetea. Hivi imagine wewe mtoto mkali unaambia sharubati ya tofa. Kwanza juisi sharubati ya tofa ni nini? Kumbe unaambia juisi ya apple na chipsi kuku. Ndio vibanzi vya tetea. Yaani Kiingereza kwanza mtoto anaweza kufuata bei, surprise, ukajua kitu fulani kizuri, yani chocolate nini, ni vitu fulani hivi, yani mtoto kweli anakupa zawadi au babe surprise. Naye kwanza okay, anajua kitu fulani. Oh Mungu meshili zako tu leo ili pale mtoto amekuja, baby mshtuko. Kwanza unashtuka. Anakushtua na wewe. Kama una hela, wewe. Kama una hela mwangu usitumie Kiswahili kwenye kuimbisha mtoto. Kweli Kiswahili kinakuwa. Oh, kuna wakati mwangu mimi maisha alinipiga yani. Mnasema Mandonga amepigwa. Oh, mimi maisha kuna wakati alinipiga yani zaidi ya Mandonga. Yaani kuna wakati unapigwa na maisha mpaka unatamani maisha yangekuwa na sababu. Yaani kama mpira vile yani. Life inakupiga unanyanyua mkono, kocha! Sabu! Na yule mwana ambaye yuko benchi akwambia hakuna. Endelea. Wewe mwanangu kipindi unakula bata kidimbwi au kuomba sabu. Sasa hivi mwana kodi inaisha sabu. Endelea, endelea. Maisha yanaendelea kukupiga mwanangu. Yaani kuna wakati maisha yanakupiga mimi. Mimi kuna wakati maisha yalinipiga ni mpaka zile current picha zangu yani hivyo post ikawa zinaonekana TBT. Sure. Mimi leo nimepost picha Instagram. Ni mtu simekuja kucomment. Oh mangu hichi ndio kile kipindi mangu umetoka JKT nini? JKT, thank you guys.
I hope you guys mna enjoy au sio bana kila moment kwenye Big Sunday Live.
Oh yeah.
Imekuwa poa sana, imekuwa fresh. Just to remind you guys, usisahau kupita maduka ya Vunja Bei kama unataka kupoa kinyamwezi, raba kwa shilingi 40,000, t-shirt shilingi 10,000, jeans ni shilingi 19,000 tu. Of course kuna zile hoods, kuna mapullover, kuna jacket, yani kuna vitu kibao ndani ya maduka ya Vunja Bei. Uzuri ni kwamba pia kila kitu cha kijanja unakipata pale. Unataka zile sandals, slippers, short fulani kali za kijanja, kila kitu kiko. Wacheki Instagram @VunjaBei.
Yes, na uzuri kwamba Vunja Bei kama tunavyokuambia kwamba sio tu Dar es Salaam na sio tu Instagram, bali Vunja Bei wako all over TZ Tanzania, wanapatikana pande za Mwanza Rock City, wako pande za Mbeya, wako pande za Songea, wako pande za Tabora, Toronto pale kwa kina Lil Omi, wako pande za A-Town Arusha, wako pande za TA Tanga.
Yeah.
So all over TZ Tanzania, pendeza and then vunja na Vunja Bei, kwa sababu Vunja Bei vitu vyake kwanza ni quality, alafu bei yake ya chini. Tunaamini kwamba sisi ni vijana, tuna hustle each and every day.
Yeah.
Kwa kidogo unachokipata basi inabidi upendeze, na ili upendeze uweze kwenda sawa na vijana wa sasa, pita pale Vunja Bei, chukua sneakers yako kali kama hii hapa, jeans kali, and then minya kitaa wakuelewe bwana. Unajua sometimes Lil Ommy nakwambia unapokuwa una utanashati, hata kama pesa pia watu wanajua kwamba hauna pesa. Yaani kama utanashati, hata kama huna hela watu hawajui.
Ukiona nini? Yeah. Au ukipendeza.
Yaani ukishapoa, yaani umetoka Vunja Bei umepoa.
Ukipoa. Ukipendeza, ukipoa, ukidrip.
Ukidrip sasa hapo.
Okay.
Ukisha drip watu wanasema yule jamaa atakuwa na hela, kumbe mfukoni ya pete ya lolo.
You already know.
Pita Vunja Bei pale right.
So Peter Vunja Bei, lakini Instagram pia unaweza ukawacheki @VunjaBei kwa ajili ya kucheki zile new arrivals, vitu vipya kama vimedondoka, na kama pia kuna mzigo mpya kupitia akaunti yao ya Instagram utakuwa unapata update. So wa follow @VunjaBei, turn on notification uwe wa kwanza kupata kila update kama kuna mzigo mpya, new arrivals, kila kitu kupitia page yao ya Instagram. I hope you guys may enjoy sana Big Sunday Live on your TV, Wasafi TV. And by the way, shout out to you guys all over ambao umeangalia, cause Africa is watching Wasafi TV.
Yeah, baby.
We love you guys. Tunakutana na comment kila wiki, comment kibao. We see the love, the reaction and everything. So guys, we love you. Popote pale ambapo mnatazama, endelea kuwave your flag, angusha pia country code yako, upo 255, 254, 25, whatever man, you just drop it katika social media zetu at Wasafi TV on IG. So guys, jipigieni makofi, mmeleta vibe ya kizazi sana. Imekuwa lovely, imekuwa poa sana. Tunakutana wiki ijayo kwenye Big Sunday Live, au sio? We love you guys all over the, I mean, wote ambao mnatazama kule. Signing out, mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, the king of interviews, TZ Most Wanted. Nilikuwa niko na yule girl with Morento right here.
Amigala.
Ray Mshana aka the Young King. Siku hizi wananiita Delegate mtoto Masaki, basi cheka kidogo. Wabongo na mambo na mbwembwe.
Obongo na mambo na mbwembwe.
By the way guys, shangwe sana kwa DJ HD
DJ HD.
HD.
and everybody, crew nzima, kila mtu ambaye ameshiriki.
Yes sir.
We love you guys and shout out to you.
Oh yes.
Au sio bana? Yo HD, tupe vibe mwanangu, tuondoke hapa.
Until next time.
Big Sunday Live.